Certainly a grand privilege to be here, to be hearing these fine testimonies from these brothers that in love with our Lord Jesus.
Bila shaka ni baraka kubwa kuwapo hapa kusikiliza shuhuda hizi nzuri kutoka kwa ndugu hawa wanaompenda Bwana wetu Yesu.
Now, I still living on the,
Sasa ningali ninaishi kwenye niseme nini basi, kichocheo nilichopata kutokana na huo ujumbe mmoja wa hizo jana jioni, bila shaka zote, lakini umenichechemua moyo kwa huyu ndugu hapa, nikifikiria juu ya kujaribiwa kwake kama yeye alivyomjaribu Ayubu, na lakini alikuwa maradufu mwishoni.
what would I say, the inspiration I received from the message, one of them last evening, of course all of them, but it's inspired me to this brother here, thinking of his trial like he did try Job, but he was double at the end.
Na ninafikiri ni baraka sana kuketi hapa kusikiliza ushuhuda wa mtu fulani, ndipo unaweza kulinganisha maisha yao.
And I think it's marvelous to sit around listening to someone's testimony, then you can compare their life. I preached on that recent Phoenix, to identify ourselves with Christ, identify ourselves with Him in the Bible.
Nilihubiri juu ya jambo hilo hivi karibuni huko Phoenix, sisi kujitambulisha na Kristo na kujitambulisha pamoja naye katika Biblia. Kama tungaliishi katika siku ile, tungejitambulisha na kundi gani?
If we lived in that day, what group would we be identified with? And then last night when Brother Crow, I believe that was his name, that brought us this wonderful message of his testimony.
Basi jana usiku wakati ndugu Crow, ninaamini hilo lilikuwa ndilo jina lake, yule ambaye alituletea ujumbe huu mzuri sana wa ushuhuda wake.
We were sitting here a few moments ago comparing each other's life as both being Baptists, formal boxers and so forth, and our last fight, what taking place.
Tulikuwa kule tumeketi muda mfupi uliopita tukilinganisha maisha yetu sisi kwa sisi, na sote wawili tukiwa ni Wabaptisti, wanandondi wa kawaida na kadhalika, na mapigano yetu ya mwisho, kile kilichotukia. Na tena basi, kwa kweli nilifurahia, nilifurahi kwamba waliurekodi.
And then I certainly enjoyed that. I'm glad they taped it.
Na sasa asubuhi ya leo ninajua tuna dhifa ama chakula cha mchana hapa kwa ajili ya wahudumu sasa hivi tu.
And now this morning, I know we have a banquet or a luncheon here for the ministers in just a little while. And what man folk, yes.
Na ati nini? Wanaume wote, ndio.
And then tonight, I think that the banquet,
Halafu basi usiku wa leo nafikiri kwamba hiyo dhifa iko kwa naam, mwanamume yeyote, mhudumu ama mtu wa kawaida.
any man, minister or layman, The luncheon is not till 12:30. 12:30.
So that's 2 hours, 2.5 hours, 2 hours from now.
Gracious person, Brother Shakarian and his wife.
Saa 6:30. Mtu mkarimu sana, ndugu Shakarian na mke wake. Dada Williams, nilitaka kusema jambo fulani lakini sitasema.
Sister Williams, I was going to say something I won't. Brother Carl,
Ndugu Kale, ushuhuda wake muda mfupi uliopita ulikuwa ni mzuri sana.
the testimony a while ago was outstanding. So,
Kwa hiyo mimi mara ya kwanza niliyopata kujua jambo hilo kadiri nilivyokujua, lakini ulikuwa ni mzuri sana.
first time I ever knew that, as long as I've known it. It was very fine. I learned a lesson by all this, don't I?
Ninajifundisha somo kwa mambo haya yote, sivyo? Sawa. Kwa hiyo basi usiku wa leo ninazungumza juu ya somo usiku wa leo, Bwana akipenda.
So, then tonight I'm to speak on the subject tonight, the Lord willing, there they crucified.
Hapo wao wakamsulubisha yeye. Na sasa leo kwa ajili tu ya kubadilisha msimamo wangu kabla hatujazungumza juu ya somo fupi, niliingia katika jiji lenu jana kwa mara yangu ya kwanza.
And now, today, just for a little change of position before we speak on a little subject, I come into your city yesterday for my first time.
Itakuwa ni mara yangu ya pili kuzungumza.
Be my second time speaking. I had New Mexico, I had a meeting once down in Carlsbad for a few nights, but I never had the privilege of coming here to this lovely place before.
Nilikuwa na nini huko New Mexico, nilikuwa na mkutano wakati fulani huko Carlsbad kwa masiku machache, lakini kamwe sijapata kuwa na majaliwa ya kufika hapa mahali hapa pazuri hivi hapo nyuma.
And I like to come in early and kind of feel around and see what the need of the city is.
Nami napenda kufika mapema na kwa namna fulani nizoee mambo yalivyo mahali hapo na kuona nini mji huo unahitaji nini. Sasa hatupaswi kabisa kufika kwenye mji kama wahudumu.
Now, we should never come to a city as ministers. Now, businessman, this is a convention.
Sasa wafanyabiashara, huu ni mkutano wa Injili.
You're here to talk your businesses and your woes and blessings, to share them together, and that's very fine.
Mko hapa kuzungumzia juu ya biashara zenu na shida zenu na baraka, kuzishiriki mkiwa pamoja, na hilo ni jambo zuri sana.
But as a minister of Christ, we come here to find out the spiritual condition.
Lakini kama mhudumu wa Kristo, tunakuja hapa kupata kujua hali ya kiroho.
And then not come here to be heard or seen, come here to do something to glorify God, to bring the things to a better understanding of God.
Halafu si kuja hapa kusikiwa wala kuonekana, bali ni kuja hapa kufanya jambo fulani la kumtukuza Mungu, kulileta jambo kwenye ufahamu mzuri zaidi wa Mungu. Na mara moja nilibadilisha somo langu asubuhi ya leo.
And now I changed the subject this morning.
Na sasa kabla ya kusoma maandiko, nafikiri kama tunaweza kusimama kwa kusudi la kubadilisha namna ya kukaa kwa muda mfupi sana kwa maombi mafupi.
And now, before we read the Scripture, I wonder if we could stand just for a way of changing the posture for a few moments for a word of prayer.
Na sasa kabla hatujaomba, kama kuna mtu yeyote hapa ambaye angependa kukumbukwa katika maombi haya, tafadhali inua tu mikono yako.
And now, before we pray, if there be any here that would like to be remembered in the prayer, would you just raise your hand? No matter what it is, He knows what's beneath your hand.
Haidhuru iwe ni kitu gani, yeye anajua kilicho chini ya mkono wako, na yangu yote miwili imeinuliwa.
And I have both mine up. Let us bow our heads now as we approach Him.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu sasa tunapomkaribia yeye. Baba yetu wa mbinguni, sisi ni watu tuliopendelewa sana kuketi pamoja leo katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu kwa roho mmoja.
Our Heavenly Father, we are a very privileged people to be sitting together today in heavenly places in Christ Jesus, by one Spirit, all baptized into this one body, and have the privilege of sitting here together and sharing the blessings of the testimonies of these thy children.
Sote tumebatizwa katika huu mwili mmoja na tuna majaliwa ya kuketi hapa pamoja na kushiriki baraka za shuhuda za hawa watoto wako. Na sasa kwa kuwa muda umeenda sana, tusingependa kuingia wakati huu ulio muhimu sana kwa nafasi yangu ya kuzungumza na watu kwa wasiwasi ama nikifikiria inabidi tuharakishe kutoka.
And now as the hour is growing late, we would not want to enter this most crucial time for my part of speaking to the people nervously or thinking we have to hurry out. But we pray that you'll quieten our minds a few moments and listen further for your exhortations to us and your warnings.
Lakini tunaomba ya kwamba utatuliza mioyo yetu kwa kitambo kidogo, na tuendelee kusikiliza zaidi mausia yako kwetu na maonyo yako. Nami nitakungojea Baba kwa ajili ya mambo haya.
And I'll wait on you, Father, for these things. And now we pray that you'll bless this businessman's chapter, these Christian full gospel man, that Their testimony may still spread far and wide to the glory and honor of our Lord.
Na sasa tunaomba ya kwamba utabariki tawi hili la wafanyabiashara Hawa Wakristo, wanaume wa Full Gospel, ili kwamba ushuhuda wao uenee kila mahali kwa utukufu na heshima ya Bwana wetu.
And now we are happy to know that there's coming a time when the kingdoms of this world will become the kingdoms of our Lord and of His Christ, that we shall rule and reign on the earth with Him 1,000 years.
Na sasa tunafurahi kujua ya kwamba wakati unakuja ambapo falme za ulimwengu huu zitakuwa falme za Bwana wetu na za Kristo wake, hivi kwamba tutatawala na kumiliki duniani pamoja naye miaka 1000.
We're looking forward to that time.
Tunautarajia wakati huo. Na kusikia hawa watu wakizungumza juu ya majaribu yao na jinsi shetani aliyomchukua Bwana wetu mpaka juu ya kilele cha mlima, na katika dakika moja akamwonyesha serikali zote na falme za dunia na akamuuzia, bali yeye alizikataa katakata, kwa sababu alijua ya kwamba siku moja atakuwa mrithi kwazo.
And hearing the man speak of their temptation, how that Satan took our Lord up to the top of the mountain, and in a moment of time showed him all the governments and kingdoms of the world and offered them to him, but he flatly refused them because he knew that someday he'd falling heir to them. And we don't look at things that go on so much temporarily now, but we look to the end of the road where the rewards are given.
Nasi hatuangalii mambo yale yanayoendelea kwa kitambo sasa, bali tunaangalia mwisho wa mambo ambako zawadi zinatolewa. Baba, tunaomba asubuhi ya leo ya kwamba utaifanya mioyo yetu iwe na kicho mbele zako tunaposikiliza.
Father, we pray this morning that you'll make our hearts solemn before thee as we listen.
Ninaomba ya kwamba wewe utanena nasi Bwana kupitia midomo ya binadamu.
Pray that you'll speak to us, Lord, through mortal lips. May we hear you through mortal ears.
Jalia tukusikie kwa masikio ya kibinadamu, na kisha tujalie kwa upande wetu tutii kila kitu ambacho unatuagiza.
And then may we in return obey everything that you commanded. We wait on thee now as we read thy most holy word, where our foundation of our faith lays in the written word.
Tunakungojea sasa wakati tunapolisoma neno lako lililo takatifu sana, ambapo msingi wetu na imani unakaa katika neno lililoandikwa.
We ask it in Jesus Christ's name.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. You may be seated.
Mnaweza kuketi. Na sasa katika neno ningewatakeni mfungue kwa ajili ya kusoma maandiko machache, hasa sana katika sehemu mbili, kwa ajili ya mitasari michache ambayo nimeiandika hapa, ambayo ningetaka kunini kama somo la shule ya Jumapili, kutoa mawazo kwa dakika chache kama mtaniwia radhi.
And now, in the Word, I would like for you to turn for a few readings of the Scripture, especially in two places, for a few notes that I have written down here that I'd like to, like a Sunday school lesson to comment on for a few moments, if you will. Deuteronomy 4 first, Deuteronomy 4 and 10 and 11.
Kumbukumbu la Torati 4 kwanza, Kumbukumbu la Torati 4 10 na 11.
I would like to read these verses.
Ningetaka kusoma vifungu hivi.
Especially the day that thou stoodest before the Lord thy God in Horeb. And when the Lord said unto me, gather me the people together, and I will take them, hear my word, that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth, and that they may teach their children.
Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao.
And he came near and stood
Akakaribia, mkasimama chini ya ule mlima.
under the mount, and the mountain burned with fire in the midst of heaven, and the dark cloud, and the thickness of darkness.
Mlima ukawaka moto mpaka katikati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu.
And then in Hebrews 12:25, we read these words.
Na tena katika Waebrania 12:25 tunasoma maneno haya kutoka Waebrania 12:25.
In Hebrews 12:25, see that you refuse not him that speaketh. For if they escape not
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka
who refused him that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from that speaketh from him that speaketh from heaven.
tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka, yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Now, those are kind of odd words to be reading at a businessman's breakfast.
Sasa haya kwa namna fulani ni maneno yasiyo ya kawaida kusomwa kwenye kiamsha kinywa cha wafanyabiashara, bali Bwana na ayabariki mioyoni mwetu.
But may the Lord bless them to our hearts.
Na sasa ningetaka kuchukua somo hili dogo ambalo nilikuwa asubuhi ya leo lililokuwa moyoni mwangu kuzungumza juu ya somo damu kwenye ujumbe.
And now I would like to take this little subject that I was morning was on my heart to speak upon a subject, blood on the message. And I just bypassed that for some reason, not knowing why, but I want to make text here this morning of the odd one, but title it, The World's Falling Apart.
Nami nililikwepa tu hilo kwa sababu fulani bila kujua ni kwa nini, lakini ninataka kuchukua somo hapa asubuhi ya leo la kipekee, bali niliite ULIMWENGU UNAPOROMOKA.
That's an odd text, but I feel led to speak on it.
Hilo ni somo la kigeni, bali ninajisikia nikiongozwa kuzungumza juu yake.
The world is a falling apart.
Ulimwengu unaporomoka.
We are now in this being what we call Good Friday or God's Good Friday.
Sasa tuko kwenye jambo hili ikiwa tunayoita Ijumaa Kuu ama Ijumaa Kuu ya Mungu.
I don't know why we call it that, Good Friday.
Sijui ni kwa nini tunaiita hivyo Ijumaa Kuu, lakini tuko mwanzoni tu kwenye mlolongo mwingine wa sikukuu, siku takatifu ambazo ulimwengu hutenga, ulimwengu wa Kikristo, kusherehekea katika kukumbuka matukio makuu ya maandiko yaliyotukia katika siku zilizopita, mambo makuu yaliyotukia.
But we're just in the beginning on another series of holidays, holy days that the world sets aside, the Christian world, to celebrate in commemoration great scriptural events that happened in the times past. Great things have taken place, and we use them and make a time of celebration for those things which has happened.
Nasi tunazitumia na kufanya ni wakati wa kusherehekea mambo hayo yaliyotukia.
If
Kama Mungu angalikuwapo hapa katika ulimwengu huu wa Kikristo wakati huu na kile tunachoita ulimwengu wa Kikristo, sijui msimamo wake ungekuwaje kuhusu mtindo wetu wa kusherehekea tulio nao kwa ukumbusho wa sikukuu hizi na nyakati ambazo zimekuwako.
God were here at this Christian world at this time and what's called the Christian world, I wonder what his attitude would be towards our manner of celebration that we have and in memorial of these great days and times that there has been.
Na watu wanakusanyika pamoja katika matumaini ya kupata kitu fulani.
And man come together in hopes of finding out something. They want to know, to find a solution or some kind of a system,
Wanataka kujua, kupata jawabu ama namna fulani ya mfumo fulani, wakati wa tegemeo kuu, kuhudumisha ulimwengu wetu pamoja.
time of lifeline to keep our world together. We gather here this morning for that purpose.
Tunakusanyika hapa asubuhi ya leo kwa kusudi hilo. Watu hukutanika katika jamii mbalimbali kutaka kujua kama kuna shida yoyote.
Man meet in different circles to find out there's something wrong. We all know there is.
Sote tunajua ipo na kuna shida ulimwenguni, nasi hatuna budi kujitahidi kutaka kujua jambo hili.
And there's something wrong in the world. And we must try to find this out. And man gather in these circles to find out what the solution is.
Na watu wanakutana katika jamii hizi ili wapate ufumbuzi wa mambo.
This happened many times in our world.
Hili limetukia mara nyingi katika ulimwengu wetu, kile tunachoita kuporomoka.
What we call falling apart. We're living in the time that when not only our nation, but our whole world is
Tunaishi katika wakati ambapo nini yetu, si taifa letu pekee, bali ulimwengu wetu wote unaporomoka.
There seems to be nothing that has a foundation that can stand.
Inaonekana kana kwamba hakuna kitu kilicho na msingi, hivyo ni kusema kinachoweza kusimama.
We've tried in so many different things.
Tulijaribu katika mambo mengi sana mbalimbali.
We tried to educate the world to an understanding of one another.
Tumejaribu kuuelimisha ulimwengu kufikia kwenye maelewano tu, na tumekuwa na mifumo mbalimbali ya shirikisho la mataifa na Umoja wa Mataifa na kadhalika, kujaribu kuleta maelewano kwa mwanadamu.
And we've had different systems of League of Nations and UNs and so forth to try to bring understanding to man. The Christian world has tried to educate the people to understanding.
Ulimwengu wa Kikristo umejaribu kuwaelimisha watu wapate kuelewana.
We tried to denominate them to an understanding.
Tumejitahidi kuwaingiza kwenye madhehebu wapate kuelewana, na inaonekana kana kwamba tumerudi nyuma moja kwa moja kama ilivyotukia daima.
And it seems like we're right back like it always has happened. The whole systems are falling apart.
Mifumo yote inaporomoka, kuna kasoro fulani.
Something wrong. We want to seriously think of this for the next few minutes.
Tunataka kulifikiria jambo hili kwa uzito kwa dakika chache zinazofuata. Hebu tu usiingilie jambo hili sasa, ati useme tu vema, tulienda kule tu na kuketi kitako, tulipata kifungua kinywa, tukasikia shuhuda na kadhalika, lakini hebu kwa mioyo yetu yote tuliingilia jambo hili na kulitafakari.
Just don't enter this now just to say, well, we walked over, we sat down, we had a breakfast, we heard testimonies and so forth, but let's, with all our hearts, get down to this and think of it. Remember, it's our life.
Kumbukeni, ni uhai wetu, na hakuna jambo lililo muhimu zaidi ya uhai wetu.
And there's nothing no more important than our life.
Hakuna jambo lililo muhimu zaidi, haidhuru tunapata faida gani ulimwenguni ama jinsi gani tunakuwa tu wakubwa hapa, lakini hatuna budi kufikia kikomo cha safari.
There's nothing no more important, no matter how much we gain in the world or how great we become here, but we've got to come to the end of the road.
Na halafu nini?
And then that's a telling time.
Huo ni wakati muhimu sana, na inatupasa kuuendea kwa unyofu wote tuujuao.
And we must approach it with all the sincerity we know how to. When people in other times, when people tried to find some way of survival, and they went to systems, and the only way that they can go to any other system than the way that God has laid down is to get away from His Word.
Wakati watu katika zamani nyingine, wakati watu walipojaribu kupata njia za kujihami, nao wakaunda mifumo, na jinsi pekee wanavyoweza kwenda kwenye mfumo mwingine wowote mbali na ile Mungu aliyoiweka ni kuondoka kwenye neno lake. Watu katika nyakati zile nyingine wamefanya jambo hili.
Man in other ages has done this in the times past. They all tried to get away and tried to control the world and make a system of politics and different things to try to control and hold the world together.
Nyakati zilizopita wote walijaribu kuondoka na wakajaribu kuutawala ulimwengu na kufanya mfumo wa siasa na mambo mbalimbali, kujaribu kutawala na kuushikilia ulimwengu pamoja. Na wao kusudi wafanye jambo hilo, hawana budi kuondoka kwenye mpango wa Mungu wa kufanya jambo hilo.
And in order to do that, they have to get away from God's plan to do it.
Unaona, wao wana nini?
God has a way of keeping this thing together.
Mungu ana njia ya kuweka jambo hili pamoja, na njia pekee ambayo watu wanaweza kushika njia nyingine, inambidi kuondoka kwenye njia ya asili.
And the only way that man can ever adopt some other way, he has to get away from the original way. You see, before there can be a lie, there has to be a truth that that lie comes from.
Unaona, kabla hapaja kuwapo na uongo, hapana budi kuwapo na kweli ambayo huo uongo unatokea huko, kwa sababu uongo ni ukweli uliopotoshwa.
Because a lie is the truth perverted. All sin is righteousness perverted.
Dhambi zote ni haki iliyopotoshwa. Hivyo yote ni dhambi ilivyo.
That's all sin is. See, the devil cannot create anything.
Ni kunini? Unaona, Ibilisi hawezi kuumba chochote.
He perverts what God has created.
Yeye hupotosha kile Mungu alichoumba.
There's only one creator, and that's God.
Kuna muumba mmoja tu, na huyo ni Mungu.
A lie is a truth perverted.
Uongo ni ukweli uliopotoshwa. Uzinzi ni tendo sahihi lililopotoshwa, na jambo lolote ni ambalo ni baya ni haki iliyopotoshwa.
Adultery is a right act perverted. And anything it's wrong is a right that's been perverted. So therefore, to take any other system of keeping the world together than God's system, it's a perversion.
Kwa hiyo basi, kuchukua mfumo mwingine wowote wa kuhudumisha ulimwengu pamoja mbali na mfumo wa Mungu ni upotovu. Kwa hiyo chochote kilichopotoshwa hakina budi kuwa na mwisho, kwa sababu kila kitu kilichokuwa na mwanzo kina mwisho.
So anything perverted has to have an end, because everything that had a beginning has an end. It's the things that did not begin that never dies, never has an end.
Ni mambo yale yasiyokuwa na mwanzo ambayo hayafi hata, hayana mwisho kamwe. Na kuna kitu kimoja tu ambacho hakikuanza kamwe, na hicho kilikuwa ni Mungu.
And there's only one thing that never did begin, and that was God.
Kwa hiyo njia pekee tunayoweza kuishi milele ni kuwa na uzima wa Mungu mwenyewe ndani yetu, na huo ni uzima wa milele.
Therefore, the only way we can ever live eternal is to have God's own life in us, and that's eternal life.
Nasi Mungu alijigawa mwenyewe miongoni mwetu na akatoa roho yake kama alivyofanya Pentekoste, na alionekana katika mifano ya moto kutoka katika ile nguzo ya moto iliyojigawa yenyewe miongoni mwa watu, apate kutoa uhai wake mwenyewe kwa watu.
And God separated himself among us and given his spirit like he did on Pentecost, and was seen in symbols of fire from the pillar of fire that separated itself amongst the people to give his own life out to the people.
Na kupitia katika jambo hili, nia ya Kristo inapaswa kuwa ikitenda kazi miongoni mwetu.
And through this, the mind of Christ should be operating among us.
Na Mungu ni neno.
And God is the Word.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na lingali ni Mungu.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And it's still God.
Hiyo ni kweli, ni neno.
That's right. It's the Word.
Na tunapoliacha neno, basi tumemwacha Mungu.
And when we get away from the Word, then we're away from God.
Yesu alisema, mkikaa ndani yangu, fumbo lao ndilo hilo, siri ndiyo hiyo.
Jesus said, if ye abide in me, there's the mystery. There's the secret. If ye abide in me and my word in you, then ask what you will.
Mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, basi ombeni mtakalo.
Unaona, wazo ndilo la kwanza.
The idea is first, God's word's got to abide here.
Neno la Mungu linapaswa kuishi hapa.
You can't take creeds and isms and so forth and hammer them into you and take some dogmas and mix it with the Word of God and then have God honor it.
Huwezi kuchukua kanuni za imani na itikadi na kadhalika na kuzishindilia ndani yako na kuchukua mafundisho fulani ya sharti na kuyachanganya na neno la Mungu, kisha umfanye Mungu akubalie jambo hilo.
It's got to be absolutely, purely unadulterated Word of God.
Inapaswa kuwa ni neno la Mungu kweli kweli, lililo safi, lisilogoshiwa.
That's all.
Na ni hivyo tu, ni hivyo tu.
That's all.
Mungu hatachanganyikana na kitu chochote kilichopotoshwa.
God won't mix with anything perverted. He's absolutely God throughout.
Yeye ni Mungu kweli kweli kote kote.
Now, always, in all times, we've had these things of people who tried to pervert the Word of God and to take other kind of systems, and they find after a long time, they find just like we see today, this 1963, find the world falling apart.
Sasa daima katika nyakati zote tumekuwa na mambo haya ya watu ambao walijaribu kupotosha neno la Mungu na kuchukua mifumo ya namna nyingine. Na nao wanaona baada ya muda mrefu, wanaona kama tu tunavyoona siku hizi mwaka huu wa 1963, wanaona ulimwengu ukiporomoka. Hakika unaporomoka, kwa maana hauwezi kushikamana, si zaidi ya vile Danieli alivyosema katika ono lake, ile fasiri ya wale wafalme, ya kwamba si zaidi ya vile chuma na udongo vitachanganyika pamoja, wala neno la Mungu halichanganyikani na kitu kingine chochote, halitachanganyikana tu, halina budi kuwa ni neno.
Certainly does, because it cannot hold no more than what Daniel said in his vision, the interpreter of the kings, that no more than iron and clay will mix together, neither does the word of God mix with anything else. It just won't do it. It's got to be the word, that's all.
Hivyo tu.
Now, we find out that politics in the days of the world that Noah lived in had taken over, and the educational program and the great business world of that day had glamored itself into a place where the building of the buildings of the pyramids and the Sphinx and something that we could not no build today.
Sasa tunaona ya kwamba siasa katika siku za ulimwengu aliyoishi Nuhu zilikuwa zimetawala, na mpango wa elimu wa ulimwengu ulioshamiri kibiashara wa siku hizo ulikuwa umejirembesha sana hata kufikia mahali ambapo kujengwa kwa majengo ya mapiramidi na masifinksi na kitu ambacho hatungeweza kujenga kwa vyovyote vile.
If anybody's ever been in Egypt and seen the pyramids and so forth, we haven't got nothing now that could ever build one like it.
Kama mtu yeyote alipata kuwako huko Misri na kuona yale mapiramidi na kadhalika, hatuna kitu chochote siku hizi ambacho kingeweza kujenga moja kama hilo. La, lakini walikuwa wameendelea mbele zaidi kuliko sisi katika elimu, walikuwa wameendelea mbele zaidi katika sayansi.
No, but they were farther advanced than we are. And education, they were farther advanced in science. And then they come to find out the world began to fall apart.
Ndipo wamekuja kutambua ulimwengu umeanza kuporomoka, naye Mungu akawapelekea ujumbe, bali waliukataa.
And God sent them a message, but they refused it.
Na ulikuwa ni ujumbe rahisi rahisi sana, kupitia kwa mkulima wa kawaida sana, bali wao waliukataa na kuupuuza.
And it was a simple, very simple message by a very simple farmer, but they refused it and rejected it, and their world fell apart.
Ndipo ulimwengu wao ukaporomoka.
Exactly.
Naam, jambo lilo hilo lilitukia Sodoma, wakati wa Sodoma, wakati uzinzi ulipokuwa umepamba moto, nao walijenga miji na kadhalika, lakini wakaja kutambua Mungu alituma mfumo wake kule, ndipo wao wakaukataa, ndipo ikaporomoka.
Same thing taking place in Sodom, the time of Sodom, when immorality was on the move and they built cities and so forth, but come to find out God sent his system in there, then they refused it and it fell apart. Always does.
Daima itaporomoka.
Now the same thing exists today.
Sasa jambo lile lile lipo leo. Tuko katika siku kama ile ile iliyokuwako kule.
We're just in the same day as it was.
Yesu alisema, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu na katika siku za Sodoma, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu.
Jesus said, as it was in the days of Noah and in the days of Sodom, so shall it be in the coming of the Son of Man. The whole thing crumbling and falling apart.
Kitu hicho chote kikivunjika na kuporomoka.
It's built upon sand, and it's got to wash down.
Nini? Kimejengwa juu ya mchanga, nacho hakina budi kuchukuliwa na maji. Na tunaona wakati huo mkuu kama ilivyokuwa wakati huo, ndivyo ilivyo leo.
And we find that great time like it was then, so it exists today. And in the time of the coming of our Lord Jesus, in the early days of he was born, we find that world in that day falling apart when he was born into the world.
Na katika wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu, katika siku za mwanzoni za wakati alipozaliwa, tunaona ulimwengu ule katika siku ile ukiporomoka wakati alipozaliwa ulimwenguni.
We find out that the religious world, as I want to speak on tonight on the crucifixion, around something on that order.
Tunaona ya kwamba ule ulimwengu wa kidini, kama ambavyo ninataka kuzungumzia habari zake usiku wa leo, juu ya kule kusulubishwa, kuhusu kitu kama hicho.
We find that the Jews had just so polluted the system that God had given in His Word until there was no sincerity no more.
Wao tunaona ya kwamba Wayahudi walikuwa ndio kwanza wauchafue mfumo huo ambao Mungu alikuwa amewapa katika neno lake, mpaka hakukuwa na uaminifu tena. Dhabihu zao, ingawa walitoa dhabihu kimaandiko, nao wakatoa dhabihu zao.
Their sacrifices, though they carried out literally, and they made their sacrifices. When the Jews, nothing any sweeter than God accepting a substitute.
Wakati Wayahudi, hakuna kitu kilichokitamu sana kuliko Mungu kutakabali kibadala.
When man had sinned and God accepted the substitute full of grace he was to do such a thing.
Wakati mwanadamu alipokuwa amefanya dhambi na Mungu akiridhia kibadala, akiwa amejaa neema, alikuwa amejaa neema kufanya jambo kama hilo. Wakati Myahudi aliposhuka akaja akiwa na fahali wake ama mwanakondoo wake apate kwenda akamtoe kama dhabihu, naye alilifanya jambo hilo kutoka ndani ya moyo wake kabisa.
When the Jew come down the road with his bullock or his lamb to go offer it for a sacrifice, and he did it from the bottom of his heart, was a great thing. But after a while it become a family tradition.
Lilikuwa ni jambo kuu, lakini baada ya kitambo kidogo likawa ni jambo la desturi katika familia.
They just went down and offered the bullock, and well, it's getting time for the sacrifice, so we'll just go and offer this certain bullock.
Walishuka tu wakaenda wakatoa dhabihu ya fahali, na vema, wakati wa kutoa dhabihu umewadia, kwa hivyo tutaenda tu na kumtoa sadaka fahali huyu.
It become a tradition.
Ikawa ni desturi.
And I'm almost persuaded to believe that that's what's happened to our Christian system.
Karibu nimeshawishika kuamini ya kwamba hivyo ndivyo ilivyotukia kwa mfumo wetu wa Kikristo, kwamba katika madhehebu yetu mbalimbali na jamii zinazojiita Wakristo tumefikia mahali hapo ambapo, na hata kwetu sisi wa Pentekoste.
That in our different denominations and clans that call themselves Christians, we have come to that place to where, and even to we Pentecostals. Now remember, medicine goes for the whole family.
Sasa kumbukeni, dawa ni ya familia nzima.
Na sisi wa Pentekoste tunajiingiza katika jambo hilo, nasi tumeshangaa. Ulimwengu wote wa Kipentekoste leo unaporomoka. Mfumo wote wa Wamethodisti, Wabaptisti, wa Presbiteri, mfumo wote wa kidini unaporomoka. Tunaona jambo hilo, tunajua hiyo ni kweli. Ulimwengu wote wa siasa zetu za kitaifa unaporomoka. Jambo zima limefikia mwisho wake, kama Isaia alivyosema, imejaa vidonda vitokavyo usaa. Ni nini tu, mwili wote umeoza. Kuna jambo fulani halina budi kutukia, nalo litapita mfumo ama ufahamu wowote ulioundwa na mwanadamu, ambalo itabidi kurudisha kitu hicho chote kwenye hali zake asilia tena. Ninajua hii ni picha mbaya sana, bali ni kweli. Inatubidi tuangalie jinsi mambo yalivyo hasa, wala hakuna haja ya kurudia kunukuu jambo lolote au kulifunika hasa, bali ni kutoka na kusema ukweli kulihusu. Kweli ni kweli na kosa ni kosa. Unaona, na ni lazima tuangalie jambo hilo. Basi tunaona mataifa siku hizi, maisha yetu ya siasa na ya taifa yameoza kabisa, yote yamejaa mambo ama upotovu wa televisheni, kila aina ya mizaha michafu, kinyaa na vichekesho, tena mbele ya vijana wetu. Na shule zimeoza kabisa. Jamani, mimi natokea Arizona. Nilikuwa kwenye moja ya shule kubwa majuzi, nikawaona hawa wasichana na wanaume vijana huko kwenye kampasi wakigaragaza kule. Nikasema, natumaini haitanilazimu kumpeleka mmoja wa watoto wangu katika mahali kama hapo na penye ufisadi kama huo. Hata hivyo, panaitwa Marekani. Baadhi ya mambo mabaya sana niliyowahi kuona ni tabia za Wamarekani katika sehemu mbalimbali za humu nchini. Kila mara tunazungumza juu ya nchi nyingine. Ingekuwa ni busara kufagia milangoni petu kabla hatujaweza kusema jambo lolote kuhusu mtu mwingine. Na sisi wa Pentekoste tunapaswa kufagia milangoni petu kidogo pia kabla hatujaanza kupigia makelele mambo ya Kipresbiteri na Kibatisti, kwa sababu mfumo wetu umeoza vivyo hivyo na unaporomoka kama yao inavyoporomoka. Unaona, tunaishi tu katika siku hiyo. Na sasa tunataka kukumbuka jambo hilo. Katika siku hizi ambazo Yesu alizaliwa, tunaona ya kwamba walikuwa na mfumo wa aina hiyo. Hawakuwa na uaminifu, walienda huko tu na eti mtu amekuwa ni Myahudi na ametahiriwa siku ya 8, naye kwa kweli amekuwa ni Myahudi. Vema, tuna jambo lile lile leo. Wanawachukua kuwapeleka kanisani na kuwafanya watoto kuwa Wakristo. Na halafu jambo la kwanza unajua, mbona wao ni wafuasi wa kanisa hilo, na unawauliza kama wao ni Wakristo. Hakika mimi ni Mkristo, mimi ni Mmarekani. Na wakati mmoja kwenye mstari wa maombi nilimuuliza bibi mmoja wakati mmoja, je, wewe ni Mkristo? Akasema, vema, ningetaka kukufahamisha mimi huwasha msumaa kila usiku. Sasa kana kwamba jambo hilo lilikuwa na uhusiano wowote na Ukristo. Mmoja alisema, mimi ni fulani, mimi ni mfuasi wa Kipresbiteri, mimi ni hili. Hilo bado halina maana yoyote. Hilo si zaidi ya vile unavyoweza kumchapa ng'ombe alama. Ungeweza kuweka chapa ya Hereford juu ya ndege mla mizoga, haitaleta tofauti yoyote. Hilo halibadilishi upande wa ndani wa mtu. Wewe uko vile ulivyo kwa kuzaliwa kwako, na hiyo ni katika Kristo. Unaona, tuna alama hizi tu na kadhalika. Ni sisi tumeingiza jambo hilo lote katika mfumo fulani na katika mchafuko. Na tunaona jambo hilo hivyo katika wakati wa kuja kwa Bwana Yesu, kama nilivyofikiria kuleta maisha yake kwa kuzaliwa kwake na huduma yake, halafu usiku wa leo kusulubishwa kwake. Jambo hilo lote linaanza kuoza. Walilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yao. Kwa hiyo ulimwengu wote ulikuwa ukiporomoka. Kila taifa lilikuwa likitarajia mtu fulani ama mfumo fulani ambao ungeweza kuwatoa kwenye jambo hilo. Hiyo ni kusema kuwashikamanisha. Walikuwa wamepotoka sana hata walijua wasingeweza kustahimili kwa jinsi walivyokuwa wakiendea, nao walikuwa wakitafuta kitu fulani cha kuwashikamanisha. Kama hiyo sio picha ya ulimwengu wetu siku hizi, mimi sijui ulimwengu. Ndiyo picha ya ulimwengu wetu siku hizi. Kila kitu kinatafuta mfumo fulani ama kitu cha kutushikamanisha pamoja. Ndiyo picha ya siku hizi. Ulikuwa ukitafuta mfumo fulani au kitu fulani ambacho kingeuzuia usiporomoke. Kama ilivyokuwa wakati huo, ndivyo ilivyo na sasa. Tena imejirudia tena. Ulimwengu wa kidini wakati huo ulikuwa ukimtarajia Masihi aliyeahidiwa. Wayahudi wote wangekuambia waamini imara sana.
Hakika tumekuwa miaka 4,000 tukimtarajia Masihi, nasi tunaamini ya kwamba yeye anakuja. Hakika tunaamini jambo hilo. Ulimwengu wa siasa wa siku ile ulikuwa ukimtarajia Masihi, na mataifa mengine yote, kila moja lilikuwa likimtarajia Masihi. Na wakati alipokuja, walimfanyia tu kama walivyofanya katika nyakati nyingine. Walikuwa wakitafuta kitu cha kuwafanya kitu kimoja katika siku za Nuhu. Na wakati Mungu alipowatumia mjumbe, nini kilitukia? Wakaukataa. Na wao wanaotafuta nyakati zote. Hivyo ndivyo inavyotukia. Wao wana nini tu, Mungu atawapelekea huo, na ndipo wana nini tu, wanaupuuza. Kwa sababu, kwa nini? Hautoshelezi ladha yao. Unaona, wao hawautaki jinsi vile Mungu anavyotaka kuutuma. Wanautaka jinsi wao wanavyoutaka. Walikwisha uwazia jinsi unavyopaswa kuwa, na usipokuja namna hiyo, basi si wa Mungu. Unaona, hivyo ndivyo imekuwa daima. Ni jambo lile lile leo. Hauji katika ladha ya ladha yetu ya kithiolojia, bali unakuja kwa nguvu za thibitisho la dhihirisho la ahadi ya Mungu kwa ajili ya wakati huo. Hakika. Bali hata hivyo, kama ilivyokuwa wakati huo, wao waliukataa. Waliukataa wakati huo, wameukataa siku hii, kwa maana hautimizi matarajio yao ya siku hizi kulingana na vile watu wanavyoutarajia. Mungu ana tarajio. Mungu anajua yatakayotukia, kwa maana yeye hana kikomo. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, kila kitu kinaendelea vizuri kabisa, kwa maana yeye hana kikomo, naye anaweza kutabiri mwisho tokea mwanzo, kwa maana yeye ni Mungu. Usifikiri shetani anamfunika kwa chochote. Lo, la, lo, la, yote yanatukia yapate kuonyesha sifa zake. Hivyo tu. Mungu mkuu asiye na kikomo angewezaje, ambaye alijua kila kitu na kuacha kila kitu? Ni sifa za Mungu tu zikionyeshwa, na wewe unaonyesha maisha yako kwa upande mmoja ama mwingine. Na hiyo ndio sababu mifumo yetu inaingia, nayo inaweza kukubali chochote kile. Ni njia ya mfumo. Ni kwa sababu tu kwamba wao wanaiacha njia ya asili iliyoumbwa ambayo Mungu aliwatengenezea kulifanya jambo hilo. Njia yake ya kutuma vitu mara nyingi hairidhishi ladha yetu. Sijui siku hii kama Mungu angalijibu kilio chetu kwa ajili ya Masihi wetu tunayemlilia sana siku hii. Sijui kama tungefanya jambo lile lile walilofanya huko nyuma. Sasa sote tunatazamia jambo fulani. Tunajua hivyo daima. Kila mtu anatazamia jambo fulani. Nilikuwa nikisikiliza umati huu, ninawasikiliza wafanyabiashara, ninaenda kwa wahudumu, ninaenda kwa madhehebu mbalimbali. Kila mtu anatarajia jambo fulani. Taifa hili, ukisikiliza mazungumzo ya siasa, wanatarajia jambo fulani kutokea. Ni kitu gani? Ninalisikia katika wafanyabiashara wa Kristo, ninalisikia kwenye mikutano. Lo, ule wakati mkuu unaokuja, ule wakati mkuu unaokuja. Sasa ninyi kumbukeni tu, utakuja kwa njia tofauti kabisa na ile mnavyodhania itakuja. Unaona, haitakuwa hivyo hata kidogo. Yale unayofikiria haijakuwa hivyo kamwe. Unaona? Na ulimwengu wetu wa siasa leo na ulimwengu wetu wa dini ni kama vile ulivyokuwa kabisa katika siku za kule kuja kwa kwanza kwa Masihi. Umechafuka, mfumo wote umeoza. Siasa zetu zisingeweza kuwa mbaya zaidi ya hapo, na dini yetu sioni jinsi ingaliweza kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo sasa. Kitu hicho chote kimepotoka. Ulimwengu wetu wa siasa, mifumo ya kujitengenezea na mitindo. Tuna nini tu? Tunataka kila kitu nini tu, kila kitu ili tusipate shida na kupumzika, tusifanye kazi na kustarehe. Maisha hayakusudiwa kuwa rahisi. Maisha ni mapambano. Kitu chochote chenye uhai kinafanya kazi kwa bidii. Angalia miti jinsi inavyokazana. Angalia kila kitu chenye uhai ni mapambano. Na wakati tunapojaribu kuchukua namna fulani ya mfumo wa kuchukuliana mambo kwa urahisi, basi tumekosea, nasi tunajua kuna kasoro. Nilisikiliza leo televisheni yetu na vipindi na magazeti yetu na mambo haya yote yanaendelea, na kila mtu anafanya mzaha kujaribu kupata. Marekani imejengwa juu ya wingi wa vichekesho, namna fulani ya mzaha, kama vile Ernie Ford na hao nyota wote wa televisheni kufanya nini yote, na sinema zetu zimepotoka sana, hazingeweza tu kupotoka zaidi ya zilivyo hivyo tu. Inanikumbusha juu ya mvulana mdogo aliyekuwa akipita makaburini akipiga mbinja, akijaribu kujifanya afikiri haogopi, bali hiyo ndio sababu yeye anapiga mbinja. Unaona, anaogopa. Na hiyo ndiyo shida. Mnajaribu, ulimwengu leo unajaribu kulicheka. Marekani ni mzaha, na tunajua namba yetu imeitwa.
Imepimwa kwenye mizani na kuonekana kwamba imepungukiwa.
She's weighed in a balance and found wanting.
Kama Mwenyezi Mungu hatararua taifa hili vipande vipande, yeye atawajibika kwa Sodoma na Gomora kuifufua na kuomba msamaha kwa kuichoma moto.
If God Almighty doesn't tear this nation to pieces, he'll be obligated to Sodom and Gomorrah to raise up and apologize for burning her up. Right.
Kweli tumeangamia, ulimwengu mzima umekwisha, unaporomoka, wala hakuna njia ya kuuokoa.
We are doomed.
Umetenda dhambi ukamaliza siku zake za neema. Ati tunazungumza juu ya uamsho, tunaishi kwenye majivu ya ufufuo. Umepita muda mrefu uliopita, na hata hivyo tunajaribu kujenga mfumo fulani juu ya kitu fulani. Lo, jamani, imeoza. Hatuna budi tena kuanza kunini wao. Vipindi vyetu vya dini hakika vimekuwa uvundo katika mianzi ya pua ya Mungu, kama ilivyokuwa katika siku za Israeli. Mpango wetu wa Kimethodisti, mipango yetu ya Kibatisti, mipango yetu ya Kipentekoste. Mtu fulani aliniambia muda mrefu, si muda mrefu uliopita, uliwalaumu hawa Wapentekoste sana, mbona unaambatana nao? Ninawapenda. Hiyo ndio sababu yake. Upendo husahihisha. Kama hausaishi, vipi kama kadogo angesimama hapa barabarani na yuko huko nje akitengeneza lundo la matope katikati ya barabara, mahali ambapo hayo magari yanapita, nawe useme, kadogo, na kutakia la heri kipenzi, haikupasi kuketi huko nje, utakapokuwa tayari ingia ndani. Huo si upendo. Humpendi mtoto wako, nawe ungemtoa kutoka hapo na kumtupa nje ya barabara hiyo, kisha uchukue fimbo na kumfundisha hapaswi kwenda huko nje tena, endapo kweli unampenda. Na hiyo ndiyo shida ya huduma yetu siku hizi. Wako huko, ni njia ya kujipatia riziki, ni jambo la kimadhehebu, nao wanaogopa kupeleka Injili jinsi inavyopaswa. Mpaka wafikie hapo, inakupasa kuileta kwenye ile kweli. Kuna kasoro fulani, nasi tunajua jambo hilo. Tunang'ang'ania mifumo badala ya ufalme wa Mungu, nasi tunajua kuna kasoro fulani, imeoza. Nafikiri siku zetu za Kipentekoste zimekuwa ni uvundo. Tunapiga muziki na kurukaruka kwenye marefu ya kanisa na kucheza na kukimbia kimbia huku na huko, na wanawake wamekata nywele na rangi ya midomo kwenye nyuso zao na vitu kama hivyo, na kukimbia huku na huko pale, wanacheza katika roho pamoja na wanavyoita wakiwa wamevaa rinda iliyobana sana hata ngozi yenyewe ya mwili ingeweza kutokeza nje. Na tunamtarajia Mungu kukutana nasi katika mfumo kama huo. Kamwe hatafanya jambo hilo. Unajua, Mungu hafuati masharti yako, unafuata masharti yake, la sivyo usije kabisa. Lo, tunazungumza juu ya watu kuingia na kumpokea Roho Mtakatifu na mambo kama hayo, nami nimenini, bila shaka ninafurahia jambo hilo, ninalifurahia. Bali angalia hapo yale tuliyofanya, enyi marafiki. Tumejenga madhehebu yetu juu ya ishara fulani, kama vile tunavyochukua kunena kwa lugha. Ninaamini katika kunena kwa lugha, hakika, bali kila kitu kinachonena kwa lugha hakina Roho Mtakatifu. Mimi ni mishonari, nimeona wachawi wakinena kwa lugha na kufasiri na kutoa tafsiri ya kweli ya lugha hiyo na kunywa damu kutoka katika fuvu la kichwa cha mwanadamu na kumwita Ibilisi. Kweli. Rudini kwenye neno la Mungu ambako ndiko kwenu. Yakimbieni mambo haya. Maisha ndiyo yanayonena ndani ya binadamu, maisha ya Kristo. Unawezaje kuwa Wakristo na ushikilie taratibu hizi? Basi angalia mahali tulipofikia. Kanisa la Pentekoste wakati lilipoanza miaka 50 iliyopita, na Roho Mtakatifu akaanza kushuka na watu wakapokea karama ya kunena kwa lugha, ndipo mkaanza kuingiza kila kitu ndani yake, mkifanya hiki madhehebu na kile na kile kingine. Basi angalieni mahali mlipo leo, mpaka kitu hicho chote kimeoza. Hiyo ni kweli. Mfumo wote umepotoka na unaporomoka tu pamoja na ulimwengu wote. Kila kitu hakina budi kufanya hivyo, bali tumepokea ufalme usioweza kutikiswa. Sasa kumbukeni, siasa zetu zimeuendea ulimwengu, makanisa yetu yameuendea ulimwengu, yote yamechafuliwa siku zetu leo. Wakati tulizoea kuwa zamani, wakati ninapoweza tu kukumbuka, wakati kanisa letu la zamani la Kibatisti chini kule katika jimbo la Kentucky, wakati walipokuwa na hao wanawake wa mtindo wa kizamani na wanaume wameketi kule pamoja na hao. Mhubiri jana usiku, ndugu Crow akizungumza juu ya mabibi hao waliovaa kofia na walikuwa na mazoea wanachoita kutakaswa. Ama basi wangetoka huko nje na kupaza sauti na pili za nywele zingeanguka kutoka kwenye nywele zao wakati walipolia na kuenda huku na huku kwenye marefu ya kanisa wakimsifu Mungu. Mbona ndugu, watu hao walikuwa na dini ya kutosha kukifanya kizazi hiki cha Pentekoste kujionea aibu. Na tena hakika hao walikuwa ni Wabatisti, Wamethodisti na Wapresbiteri. Hakika. Halafu mnawaita wa Kentucky kundi la wajinga.
Hebu acha Mkentaki fulani, mama wa mtindo wa kale, aone binti yake akitokea mtaani ndani kule milimani, awe amevaa kaptura kama vile ilivyo kwenu ninyi na bibi zenu na ninyi wengine mnazovaa.
You let some Kentucky old-fashioned mother see her girl come out on the street back there on mountains with a little pair of shorts on like you and Grandma and the rest of you wear.
Hebu na aingie asubuhi akiwa nusu uchi, amejinyonganyonga na rangi zake za makucha, rangi za midomo ama chochote kile usoni mwake mwote.
Let her come in the morning, her clothes half off of her, twisted up in her manicure, lipsticks or whatever it is all over her face, been out with some little Ricky all night long in a hot rod, running around, come in.
Amekuwa huko nje na maskini Riki fulani usiku kucha kwenye gari la anasa akizurura zurura aingie.
She'd blister her one of them hickory limbs.
Angemcharaza kwa moja ya hizo fimbo za mwerezi, asingeweza kutoka kitandani kwa muda wa miezi 6.
She couldn't get up out of bed for 6 months.
Halafu ati unajiita Mpentekoste?
Then you call yourself Pentecostal. Look at the day that we're living in, and preachers are too scared to say something about it in the pulpit, afraid to be put out of their organization.
Angalia siku tunayoishi, na wahubiri wanaogopa sana kusema neno kuhusu jambo hilo mimbarani. Wanaogopa watafukuzwa kwenye shirika lao. Kweli kweli, tunahitaji kitu fulani cha kurudi kwenye neno la Mungu, si kurudi kwenye msisimko fulani, si kwenye maongezi fulani juu ya kurudi kwenye neno, bali ninamaanisha moyo na nafsi ndani ya mtu binafsi, kurudi kwenye neno la Mungu.
We need a back to the Word of God, back to not some emotion, some talk of back to the Word, but I mean the heart and soul, the individual, back to the Word of God. Certainly.
Hakika.
What did you do it?
Ulifanyaje? Kwa nini wanaogopa kusema jambo hilo?
Why are they afraid to say it? You get to speaking about your organization, will out you out.
Ukianza kuongelea habari zake, madhehebu yako yatakutupa nje.
Right.
Hiyo ni kweli. Hivi karibuni nilisoma hadithi fupi ambayo mtu fulani alinipa hapa gazetini.
I just read a piece that somebody gave me here in the paper. It's come from Memphis, Tennessee.
Ni inatoka huko Memphis, Tennessee.
It's called the Tony Fontaine Story.
Inaitwa hadithi ya Tony Fontaine. Kama unataka kuona tangazo la kuchekesha, soma hiyo gazetini.
If you want to see a burlesque advertisement, look at that. In the paper, supposed to be Pentecost.
Linadaiwa kuwa ni la Kipentekoste, linadhaminiwa na Assemblies of God, moja ya mashirika makubwa sana ya Kipentekoste.
It's sponsored by the Assemblies of God, one of the biggest organizations of the Pentecost. Take a look at it. I'll leave it here.
Liangalieni, nitaliacha hapa.
A bob-haired Jezebel-looking woman and some Frenchman there.
Mwanamke aliyekata nywele zake anayefanana na Yezebeli na mwanamume mmoja Mfaransa pale.
You call that conversion?
Mnaita huko ni kuongoka?
Why, it's emotion. There's nothing to it towards conversion.
Mbona ni mhemuko, hakuna kitu kwake kinachoelekea kwenye wokovu.
A Spirit of God will clean a man or a woman up and make them different than what they was.
Roho wa Mungu atamsafisha mwanamume au mwanamke na kuwafanya tofauti na vile walivyokuwa.
Right.
Ni kweli. Lakini tuna kitu gani?
But what do we got? We got Hollywood moved into Pentecost.
Tuna Hollywood iliyoingizwa kwenye Upentekoste. Ni kitu gani?
What is it?
Kwa sababu ya programu zao za elimu na jambo hilo.
Because of their educational programs and that.
Hiyo ndio sababu hatuwezi kuwa na ufufuo.
That's the reason we can't have revival.
Hiyo ndio sababu jambo fulani haliwezi kuendelea.
That's the reason something can't go on. That's the reason we've been going on, because you've got to get back to that word again, my brother.
Hiyo ndio sababu tumekuwa tukiendelea, kwa maana mtu huna kurudi kwenye neno tena, ndugu yangu.
Right.
Hakika ni jambo la kusikitisha sana kwa ufadhili wa shirika la Pentekoste.
Such a pity of a thing like that under the auspices of a Pentecostal movement.
Usingeweza kusema Mungu alidhamini kitu kama hicho.
You couldn't say God sponsored a thing like that.
La hasha.
Certainly not.
Lakini ni kitu gani?
But what is it? It's something's got glamour.
Ni kitu kilicho na mvuto.
You've seen too much television.
Mmeangalia televisheni mno kupita kiasi.
You're too much impersonated with the world.
Mmefanana sana na ulimwengu.
That's the reason the whole rotten and corrupted and falling apart.
Hiyo ndio sababu kitu hicho chote kimeoza na kupotoka na kinaporomoka. Hakika kinanuka mbele za Mungu.
It stinks before God. I don't care how much you speak in tongues, how much you shout and run around through the room.
Sijali unazungumza kwa lugha jinsi gani, jinsi gani unavyopiga makelele na kukimbia huko na huko chumbani.
I don't care how much you do this or how big you grow, how many dignitaries you get among you.
Sijali unafanya hivi kiasi gani ama unakuwa mkubwa jinsi gani, kwamba mnao waheshimiwa wangapi miongoni mwenu.
That has nothing to do with it.
Hilo halina uhusiano wowote nalo.
You ought to oust some of that and get the Holy Ghost among you that'll clean you up and make a real church out of you.
Mnapaswa kutupilia mbali baadhi ya hao na kumleta Roho Mtakatifu miongoni mwenu ambaye atawasafisha na kufanya kanisa halisi kutokana nanyi.
There's the thing.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Exactly the truth.
Hiyo ni kweli kabisa tu.
What we need today is a prophet of the Lord to rise on the scene with the Word of God that don't compromise with the things of the world.
Tunachohitaji leo ni nabii wa Bwana ajitokeze jukwani akiwa na neno la Mungu ambaye hatapatana na mambo ya ulimwengu. Hilo ndilo tumaini pekee lililopo kwa maisha yajayo.
That's the only hope there is for a life that is to come.
Mtu fulani atakayeshika Injili, si kwa kuvaa glavu za raba za kikasisi, kuamini kiasi fulani na kuondoa kiasi fulani.
Somebody will handle the gospel not with rubber ecclesiastical gloves on. Believe so much and take away so much. Oh, and our denominational difference now has weaved us into about 900 different organizations.
Lo, na tofauti zetu za kimadhehebu sasa zimetuingiza kwenye karibu madhehebu 900 mbalimbali. Mashemasi wetu wanakubaliwa kuoa wanawake wawili ama watatu, na bado wanatumika kama mashemasi.
Our deacons are permitted to have 2 or 3 wives and still serve as deacons.
Mara kwa mara mhubiri ataliacha kanisa moja na aende kwenye lingine, kwa sababu kuna pesa zaidi mahali fulani kuliko mahali pengine, kundi kubwa zaidi mahali fulani na kanisa bora zaidi na kadhalika, apate vipenzi na vibaraka.
Sometimes a preacher will leave one church and go to another because there's more money at one place than is another. A bigger crowd at one place and a better church and so forth. Have pets and puppets and oh my.
Na lo, jamani, tunataka watu walioitwa na Mungu wakali kutokea kule nyikani, wakiwa na ujumbe kama Yohana Mbatizaji ambao utawachuna ngozi baadhi ya hawa wanaojiita mashirika ya kidini.
We want God-called man rugged from the wilderness yonder with a message that like John the Baptist that'll shake the hide off of some of these so-called religious movements. It's a sin. It grieves the Holy Spirit.
Ni dhambi, inamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Mara nyingi katika maono ambayo Bwana anatoa.
Sometimes in visions the Lord gives. Well, I won't get onto that.
Vema, sitaingilia jambo hilo sasa. Unaona, niliulizwa hivi majuzi.
That's the other day. Well, I kid.
La, nitanini tu, ninapenda nini, samahani.
Excuse me. Now, to the message of falling apart, the things that's going on, the things that oughtn't to be, ought to be foreign to the church.
Sasa kuhusu ujumbe wa kuporomoka, mambo yale yanayoendelea, mambo yale ambayo hayapaswi kuwa mageni kwa kanisa, hata hivyo ni mageni.
Yet it is.
Hebu wazungumzie hayo, hawataki kuamini.
Speak to them about it, they don't want to believe it. When Noah spoke, they didn't believe it.
Nuhu aliponena hawakuamini.
When Moses spoke, they didn't believe it.
Musa aliponena hawakuamini.
When the prophets spoke, they didn't believe it.
Manabii waliponena hawakuamini. Hakika walikuwa tayari wameunda mfumo yao.
So they had their own systems built up. Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
The beautiful virtue, oh my, of our motherhood, the virtue of our Pentecostal women has bowed at the shrine of the goddess Hollywood.
Ule uadilifu mzuri, lo jamani, wa umama wetu, ule uadilifu wa wanawake wetu wa Pentekoste umesujudu kwenye madhabahu ya yule mungu mke Hollywood, na kile tulichokuwa tukiita uadilifu tunakiita mtindo.
And what we used to call virtue, we call fashion. It's a disgrace.
Ni aibu Na kuvaa kaptura na kadhalika. Huwezi kuwaacha, huwezi kuwaacha.
Said, people regard you as a seer from the Lord.
Akasema, watu wanakuona kama mwonaji kutoka kwa Bwana.
Won't you tell them how to see visions?
Mbona usiwaambie jinsi ya kuona maono?
I said, how can I teach them algebra when they don't even know ABCs?
Nikasema, ninawezaje kuwafundisha aljebra wakati hata hawajui ABC zao? Na kadiri unavyozidi kuhubiri ndivyo wanavyozidi kuwa wabaya.
And the more you preach, the worse they get. So you see, the whole system is rotten, falling apart.
Kwa hiyo unaona, mfumo wote umeoza, unaporomoka hivyo tu. Mungu hatauokoa ulimwengu kwa madhehebu fulani ama kwa mfumo fulani.
God will not save the world by an organization or a system.
Yeye atauokoa kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni neno lililodhihirishwa, ni ahadi za Mungu zilizodhihirishwa.
He'll save it by the Holy Spirit. And the Holy Spirit is the Word made manifest. It's the promises of God made manifest.
Naam Bwana, tumechukua mapokeo yetu na kulitangua neno la Mungu kama tu walivyofanya katika siku alizokuja Yesu.
Yes, sir. We've taken our traditions and made the Word of God of none effect, just like they did in the days when Jesus come. Oh, yes, sir.
Lo, naam Bwana. Mungu aliahidi kutupa haja zetu, si matakwa yetu.
God promised to supply our needs, not our wants.
Daima tunataka kitu fulani, bali tunakitaka kwa njia yetu wenyewe.
We're always wanting something, but we want it in our own way. You say, well, I want that.
Unasema, vema, na nataka hicho mimi, naam, vema Bwana, tutumie hiki na ututumie kile.
Well, Lord, send us this and send us that. God knows our need. Exactly right. He knows our need.
Mungu anajua mahitaji yetu. Hiyo ni kweli kabisa. Yeye anajua hitaji letu.
What if your little boy see you shaving with your straight razor and he'd say, Daddy, I want that razor?
Vipi kama mvulana wako mdogo alikuona ukinyoa kwa wembe wako wa kawaida, na angesema, baba, ninataka wembe huo?
You know better to give that child that razor.
Unajua si vizuri kumpa mtoto huyo wembe huo. Vema, vipi kama yeye angesema, baba, nilikuona ukifanya jambo hilo?
Well, if he'd say, Daddy, I've seen you do it. Well, that's different. You're an adult. You know how to use a razor.
Vema, hilo ni tofauti. Wewe ni mtu mzima, unajua jinsi ya kutumia wembe.
You're an adult. You've accumulated the intelligence to know how to use a razor.
Wewe ni mtu mzima, umejawa na akili kujua jinsi ya kutumia wembe. Halafu basi mara nyingi tunaona Wapentekoste wakimwona mtu fulani akinena kwa lugha ama kitu fulani kikifanya ibada ya uponyaji, na mfumo wetu wote unapotoka kwa kundi la waigaji wa kimwili wakijitokeza.
And then a lot of times we see Pentecostal people see someone speaking tongues or something do healing service, and then the whole system becomes corrupt with a bunch of carnal impersonations going out. They see others doing it, but God might not have called you to do such a thing.
Wanawaona wengine wakifanya jambo hilo, lakini huenda Mungu hakukuita kufanya jambo kama hilo. Na jambo hilo linafanya nini?
And what does it do? It brings carnal impersonations and brings reproach upon the very call that God sent.
Linasababisha uigaji wa kimwili, jambo ambalo linaleta lawama juu ya huduma ile ile iliyotumwa na Mungu.
What does it? System.
Ni kitu gani kinachosababisha jambo hilo? Mifumo. Kama Assemblies of God lina mtu huko nje anayefanya jambo fulani na Mungu yuko pamoja naye na amethibitishwa, tunaliona hilo jinsi hiyo, ndipo makundi haya mengine yanajitahidi kumpata mmoja pia.
If the Assemblies of God's got a man out doing something and God is with him, it's proven, we see it like that, then the other got to have one too. Look at a little farm not long ago when the little David system come out.
Angalia mfano ule mdogo si muda mrefu uliopita, wakati mfumo wa Daudi kadogo ulipotokea.
See? And every church had to have a little David.
Unaona, na kila kanisa ilibidi liwe na Daudi kadogo, wasichana wadogo wahubiri na wavulana.
Little girl preachers and boy preachers.
Na ilikuwa ni kitu gani?
What was it? Comparing.
Kulinganisha, mlingano, wakijaribu kuiga.
Comparison. Trying to impersonate. That's what's got us into the mess that we're in now.
Hilo ndilo lililotuingiza katika machafuko tulionayo sasa. Hiyo ni kweli kabisa.
Exactly.
Ni kitu gani kilichowafanya ninyi Assemblies of God kurudi kwenye madhehebu wakati ambapo huo ndio mfumo ule ule ambao Mungu aliwatoa kwake?
What made you Assemblies of God go back into an organization when that's the very system that God brought you out of? You tried to compare with the Methodists and the Baptists.
Mlijaribu kujilinganisha na Wamethodisti na Wabaptisti. Ni kitu gani kilichowafanya ninyi wa umoja mkiwa na hoja mpya yenu?
What made you oneness with your new issue? What made you go to an organization? The same thing that he brought you out of.
Ni kitu gani kilichowafanya muunde madhehebu? Kitu kile kile alichowatoa kwake. Jambo lile lile, mnaendelea tu kufanya jambo hilo tena na tena na kurudia tena.
The same thing. You just keep doing it over and over and over again. Can't you see? It's not of God.
Hivi hamwezi kuona si la Mungu?
The whole thing's rotten and wrong.
Kitu hicho chote kimeoza na ni makosa.
God don't call you by your organizational brand.
Mungu hawaiti kwa chapa yenu ya kimadhehebu.
He calls you by your birth.
Yeye anawaita kwa kuzaliwa kwenu.
Certainly.
Hakika hivyo ndivyo jinsi Mungu anavyowaita.
That's what God calls you by.
Mungu anajua mahitaji yetu, nasi hatuna budi kukubali jambo hilo jinsi yeye anavyoliweka, si kulingana na mapokeo yetu.
God knows our need. We got to accept it the way He has it. Not according to our tradition. We just can't receive it that way because God won't receive it. God won't have nothing to do with it.
Hatuwezi kamwe kulipokea namna hiyo, maana Mungu hatalipokea. Mungu hatakuwa na uhusiano wowote na jambo hilo.
We see others, you say, see somebody, Brother Branham, I see some person that can do this and some that.
Tunaona wengine, mnasema unaona mtu fulani, mimi ndugu Branham, ninaona mtu fulani anayeweza kufanya jambo hili na wengine lile.
Glory to God, Lord. If he did, he'll do it.
Utukufu kwa Mungu Bwana. Jamani, kama ndiye aliyelifanya jambo hilo, ndiye atakayelifanya.
If he called you that, you won't have to tell anybody about it.
Kama yeye alikuitia hilo, haitakubidi kumwambia mtu yeyote habari hiyo, litajionyesha lenyewe.
It'll show itself. Exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa. Lakini tunataka kuwa kama akina nani, jinsi ambavyo tumejiingiza kwenye mfumo tulio ndani yake sasa.
But we want to be just like the Joneses. About the way we've got ourselves into the system that we're in now. Now we find out in our denominational politics, and we've accepted politics and let politics lead our ministers, religious politics lead our ministers instead of the Holy Spirit leading our ministers.
Sasa tunaona katika siasa zetu za kimadhehebu, nasi tumekubali siasa na kuacha siasa ziwaongoze wahudumu wetu. Siasa za dini ziwaongoze wahudumu wetu badala ya Roho Mtakatifu kuwaongoza wahudumu. Hiyo ni kweli.
Right.
Mtu fulani anaona kweli fulani ambayo anaamini, hawezi kuiendea.
A man see a truth that he believes. He can't go to it. His church probably not right now.
Kanisa lake litamfukuza sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo unaona, unamwacha mwanadamu aongoze badala ya Mungu kuongoza, kwa maana mafundisho yako ya sharti ya kanuni zako za imani na kadhalika linamweka mtu mbali nalo.
So you see, you're letting man lead instead of God lead because your dogmas of your creeds and so forth keep a man away from it. How could a Methodist ever come out and preach the baptism of the Holy Spirit?
Methodisti angewezaje kutoka na ahubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ninyi wahudumu wa Kimethodisti mliopo hapa, ninyi wahudumu wa Kimethodisti, mngewezaje kufanya jambo hilo?
You Methodist people here, you Methodist ministers, how could you ever do that? How could you Presbyterians ever do it and stay in your church self?
Ninyi wa Presbiteri mngewezaje kufanya jambo hilo na mbaki kwenye kanisa lenu?
Put you out. You know that.
Watawafukuza. Mnajua jambo hilo kweli, watawafukuza.
Certainly they will.
Na ninyi wa Pentekoste ni wabaya vivyo hivyo.
And you Pentecostals just as bad. Exactly. As long as it's a system, it's a system, the whole system's rotten, and get away from the thing.
Hilo ni kweli kabisa. Mradi tu ni mfumo fulani, ni mfumo fulani, mfumo wote umeoza.
That's exactly what we've got to do before it ever comes back.
Basi achaneni na jambo hilo. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya kabla halijarudi.
You might not believe that, but this is tape.
Huenda usiamini jambo hilo, bali haya yanarekodiwa.
Listen at a few years today, if there is such, and you'll know
Kama kuna kitu kama hicho, nanyi mtajua kama ni kweli ama si kweli. Siku moja wakati nuru za jioni zitakapochomoza, utakuwa umechelewa kupita kiasi.
One day when evening lights are breaking, it's too late, then you'll say, well, that man could have been right. It's too late then.
Wakati huo utasema, vema, huenda mtu huyo alikuwa anasema kweli, bali umeisha chelewa sana wakati huo. Ni vile hasa Yesu alisema wakati alipokuja duniani.
Just exactly what Jesus said when he come to the earth. He said, God had sent a prophet down through the age every time that their world system would fall apart, their religious system.
Alisema Mungu alikuwa amekwisha tuma kwenu hawa manabii katika nyakati zote zilizopita, kila wakati ambapo mfumo wao wa ulimwengu ungeporomoka, mfumo wao wa dini.
So what did you do with him?
Kasema, mlifanya nini? Mungu aliwapelekea nabii nanyi mkamzika kaburini.
God sent the prophet and you put him in a tomb. Exactly.
Kweli kabisa. Halafu yapata kizazi kingine, mnaamka na kutambua ya kwamba huyo alikuwa ni nabii.
And then about another generation, you wake up and realize that that was a prophet. And then what do you do?
Halafu mnafanya nini?
Garnish the tomb.
Mnapamba hilo kaburi.
What do you do? Make a tradition of his life.
Mnafanya nini? Mnayafanyia maisha yake kuwa kanuni ya dini.
That's exactly what Israel had done. Had taken the prophet Moses and made a tradition of his life.
Hivyo ndivyo Israeli ilivyofanya hasa. Walikuwa wamemchukua nabii Musa na kuyafanyia maisha yake kanuni ya dini. Na hivyo ndivyo tunavyofanya.
And that's the way we do. Martin Luther, John Wesley, other men were always looking back.
Martin Luther, John Wesley, watu wengine. Daima tunaangalia nyuma. Unaona, tunaona mambo hayo.
See those things and you make a tradition of their life.
Nanyi mnafanya maisha yao kuwa mapokeo ya dini. Mnapamba makaburi yao, na ujumbe wao ulikuwa siku zilizopita.
Garnish the tombs of them, and their message is for another day.
Wakati mtakapoamka vema, siku hiyo imepita tayari, tuko katika siku nyingine.
By the time you wake up, by that day's done lived by, we're in another day.
Mfumo wote ulifanya kazi hivyo tangu mwanzo, mifumo ya kujibunia.
The whole system's worked that way since the beginning. Man-made system. Certainly.
Hakika Yesu wakati alipokuja duniani, yeye alikuja na akakuta kanisa na ulimwengu katika hali ile ile ilivyo siku hii.
Jesus, when he came to the earth, he came and found the church and the world in the same condition it is today. I believe he's coming again.
Ninaamini yeye anakuja tena jinsi hiyo hiyo.
Just exactly, I believe it.
Ninaamini jambo hilo.
There's only one thing can save it, that's the coming of the Lord.
Kuna kitu kimoja tu kinachoweza kuokoa jambo hilo, na hicho ni kule kuja kwa Bwana.
There's nothing can do it. I don't care if we Methodists are not going to do it, or we Pentecostals are not going to do it.
Hakuna kitu kinachoweza jambo hilo. Sijali sisi Wamethodisti hatutafanya jambo hilo, ama sisi Wapentekoste hatutafanya jambo hilo.
God will do it. The sending of Jesus Christ.
Mungu atalifanya katika kumtuma Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba yeye atakuja kulingana tu na maandiko.
I believe that he will come. Now, just according to the Scriptures, he'll come.
Atakuja. Naam Bwana.
Yes, sir. The whole thing has become a religious denomination headed by the denomination instead of the Holy Spirit.
Kitu hicho chote kimekuwa madhehebu ya kidini kikiongozwa na madhehebu badala ya Roho Mtakatifu. Mifumo yetu ya elimu na madhehebu yetu yametuongoza katika njia nyingi sana mbalimbali, na kuchukua mfano wa utauwa na kukana nguvu zake, vile vile hasa maandiko yalivyosema tungefanya.
Our educational systems and our denominations has led us in so many different ways and taken forms of godliness and denied the power thereof, just exactly what the Scripture said we would do.
Nabii alisema katika Timotheo wa pili mlango wa 3, wakati unakuja wakati watu watakuwa wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna.
The prophet said in 2 Timothy 3, the time would come when men be heady, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, truce breakers, false accusers, unkind, and despisers of those that are good, heady, high-minded. You say that's communist, that's so-called Christians.
Unasema hao ni wakomunisti, hao ni wale wanaojiita ni Wakristo.
The Bible said having a form of godliness and denying the power thereof, from such turn away.
Biblia ilisema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wasioweza kujifunza wala kuufikia ujuzi wa kweli.
For this is the sort that go from house to house and lead silly women, led away with divers lusts, never able to learn or come to the knowledge of the truth. But as Jannes and Jambres, remember, they did exactly, they were impersonators.
Lakini kama vile Yambre na Yane, kumbukeni, walifanya vivyo hivyo hasa. Walikuwa ni waigaji.
That thing struck the Pentecostal as it has the rest of them.
Kitu hicho kimeupiga ulimwengu wa Pentekoste kama vile kilivyopiga hao wengine waigaji.
Impersonators.
Wakati Musa alipoitupa ile fimbo chini, Yambre na Yane walitupa fimbo chini.
When Moses throwed down the rod, Jannes and Jambres throwed down the rod. When Moses called for things, they called for things.
Musa alipoagiza vitu, nao wakaagiza vitu, igizo la kimwili.
Carnal impersonation.
Nawe utaepukaje jambo hilo?
And how are you going to get away from it? That ain't Methodist, Baptist, Presbyterian, that's Pentecostal.
Hawa sio Methodisti, Wabaptisti, Mpresbiteri, hawa ni Wapentekoste.
Because they don't even hit the rings at all out there.
Maana hata hawana nini, hata hawafikii kwenye kingo hata kidogo huko nje, hawa wengine.
Yeah. See?
Unaona, nabii alisema ingetukia, utalizuiaje lisitukie?
The prophet said it would happen. How are you going to keep it from happening?
Biblia ilisema hivyo.
The Bible said so.
Hakuna neno la Mungu litakalopata kushindwa.
No word of God will ever fail.
Ni neno la Mungu.
God's word. So we got it.
Kwa hiyo jambo hilo limetufikia, tunaliona mbele zetu.
We see it before us. Wake up, people, before it's too late.
Amkeni enyi watu, kabla ya kuchelewa sana. Je, unategemea mfumo wowote, muhemko wowote, itikadi yoyote?
You rely upon any system, any sensation, any ism. You get with God and God alone.
Ambatana na Mungu na Mungu pekee.
Get where your life is changed and you become a new creature in Christ.
Nenda kule mpaka maisha yako yatakapobadilishwa na unakuwa ni kiumbe kipya katika Kristo. Mungu atashughulikia hayo mengine.
God will take care of the rest of it. He wants you to do anything.
Yeye anakutaka wewe ufanye jambo lolote.
You're only speaking terms with him then. He'll tell you.
Yeye, wewe mnaweza kuzungumza naye, basi atakwambia.
Don't try to mock and do it like the other.
Usijaribu kulidhihaki na kulifanya kama hao wengine.
If he saw a light and another shook all over and the other done something else, don't pay no attention to that.
Kama mtu aliona nuru na huyo mwingine akatetemeka mwili mzima na huyo mwingine akafanya jambo lingine, usijali hayo. Watu 25 waliinua mikono yao jana usiku kumpokea Roho Mtakatifu.
25 people held their hands last night to receive the Holy Spirit. I wonder how many.
Sijui ni wangapi.
If there's a hunger there, there's a knock at the heart.
Kama kuna njaa hapo, hodi inapigwa hapo moyoni. Kila mmoja wenu anapaswa kumpokea Roho Mtakatifu papo hapo ulipokuwa unaketi, wakati moyo ulipoona njaa.
Every one of you should receive the Holy Spirit right there where you were sitting in that hunger. God's more willing to give it to you than you are to receive it.
Mungu anataka na zaidi kukupa huyo kuliko vile wewe unavyotaka kumpokea. Kama huwezi kumaliza baraka za Mungu, huwezi kama kumaliza wema wa Mungu, huwezi kufanya jambo hilo.
You never exhaust God's blessings. You never exhaust God's goodness. You can't do it. Could you imagine a little fish 1/2 inch long out in the middle of the sea saying, I better drink of this water sparingly because I might run out someday?
Ungeweza kuwazia kijisamaki urefu wa inchi moja na nusu huko katikati ya bahari kikisema, afadhali ninywe maji haya kwa uangalifu, kwa maana siku moja huenda akaisha.
Could you imagine a mouse under the great gardens of Egypt saying, I'll eat one grain a day and louse myself because I might run out before the next crop?
Ungeweza kuwazia panya kwenye yale maghala makubwa sana ya Misri akisema, nitakula ponje moja kwa siku na nijipimie mwenyewe, kwa sababu huenda nikaishiwa na chakula kabla ya mavuno yajayo.
Well, that would be ridiculous.
Vema, Tukiangalia kitu hicho waziwazi.
But when you see the blessings of God trying to get to his people and to see him all twisted up such a way he can't come into such a mess as that and bring his word.
Lakini unapoona baraka za Mungu zikijaribu kuwafikia watu wake na kuona kwamba wamevuruga sana kila kitu hivi kwamba yeye hawezi kuja kwenye mchafuko kama huo na kulileta neno lake.
He won't do it.
Hatafanya jambo hilo.
No, the vessel's got to be cleaned out.
Hivyo tu chombo hicho hakina budi kusafisha vizuri kabisa.
We get amongst Pentecostal people, see bob-haired women.
Tunapofika miongoni mwa Pentekoste, tunaona wanawake waliokata nywele zao. Je, unajua hata haikubaliwi kwa mwanamke kuomba wakati amekata nywele zake?
Do you know it's not even common for a woman to pray with her hair?
Nini ilitukia?
What happened? Your mother wouldn't have done that at all.
Mama yako asingefanya jambo hilo hata kidogo.
What happened?
Nini kilitukia? Mna riki fulani nyuma ya mibara, mna maskini kitu fulani kilichofundishwa kutoka kwenye shule ya Biblia iliyompeleka mbali zaidi na Mungu kuliko vile angaliweza wakati wowote kumfikia Mungu.
You got some Ricky behind the pulpit. You got some little educated something out of a Bible school that took him farther away from God than he ever could get to God. You stumble over the simplicity of God.
Mnakwazika juu ya urahisi wa Mungu.
Right.
Kweli.
What do you do when you get a doctor's degree?
Unafanya nini unapopata shahada ya juu?
That means you're that much farther from God.
Hiyo ina maana kwamba uko mbali kiasi hicho na Mungu.
When you get a PhD, LLD, or BA of arts, you're just that much farther from God.
Unapopata PhD, LLD ama BA ya sanaa, wewe uko tu umbali huo na Mungu.
Educational system drives you from God.
Mfumo wa elimu unakupeleka mbali na Mungu. Elimu imekuwa ni wazo la Ibilisi.
Education has been the devil's thought. Wisdom of the world has been the devil's thought from the beginning to Eve.
Hekima ya ulimwengu imekuwa ndilo wazo la Ibilisi tangu mwanzo kwa Hawa, na huko nyuma kote katika wakati ilijaribu kubadilisha imani rahisi katika kuamini neno la Mungu.
And on down through the age, it's tried to substitute simple faith in believing God's word.
Laiti Hawa angeliamini tu neno la Mungu badala ya kujaribu kupata hekima zaidi, alichukua ujuzi wake wa seminari kule, naye akavunja vizuizi, naye akamwacha Mungu.
If Eve would only believe God's word instead of trying to get more wisdom, took her seminary experience there, and she broke down the bar. She went away to God.
Na hivyo ndivyo seminari zetu za teolojia na kadhalika zinavyofanya.
And that's what our theological seminaries and things does. It takes the tradition of the thing and sets behind that.
Inachukua mapokeo ya mambo yaliyo nyuma ya jambo hilo.
God is simple.
Mungu ni mrahisi.
So simply go over the top of people.
Yeye ni mrahisi sana. Yeye anapita juu ya akili za watu. Ni siku ya jinsi gani tunayoishi!
What a day we're living in. We need back to God.
Tunahitaji kumrudia Mungu.
Then,
Basi, aha, kubali. Tunafikiri, naam.
accept.
Na je, inambidi Mungu kutukubali katika mapokeo hayo?
We think, yes. Then God has to accept us in that tradition.
Bila shaka hatafanya jambo hilo.
He certainly will not do it. He's never done it.
Hajapata kufanya jambo hilo. Mungu kamwe hajawahi.
God never did. I want some historian to rebuke me if it's so.
Ninataka mwanahistoria fulani anikemee kama ndivyo ilivyo.
Tell me wherever a man sent on earth with a message from God.
Aniambie ni wapi mtu fulani alitumwa duniani na ujumbe kutoka kwa Mungu, na baadaye mara alipotoka nao alijifunganisha na kundi la watu na kuunda madhehebu, na madhehebu hayo yakafa, hayakufufuka tena.
And then as soon as he did it, he got wrapped up with a bunch of men and made an organization. And that organization went to seed. It never did rise no more. God laid it on the shelf and it become, as the little minister said last night, numbers.
Mungu aliyaweka kwenye rafu, yakawa kama maskini yule mhudumu alivyosema jana usiku, idadi, sio roho.
Not spirit. Did the Presbyterian rise?
Je, Wapresbiteri waliinuka?
Did the Catholic rise from the Nicaea Council?
Je, Wakatoliki waliinuka kutoka kwenye lile baraza la Nikea? Kanisa la kwanza la Kipentekoste lilikuwa ni pale pale Pentekoste.
The first Pentecostal church was Pentecost, I mean, the church never began at Rome.
Ama ninamaanisha kanisa kamwe halikuanzia Rumi kwenye ninyi Wakatoliki.
Did you Catholics? I want somebody to show me where the church began at Rome.
Ninataka mtu fulani anionyeshe mahali ambapo kanisa lilianza huko Rumi.
The organization began at Rome. What killed the church?
Madhehebu yalianza huko Rumi, kilicholiua kanisa, bali kanisa lilianzia kule Yerusalemu, si Nikea.
But the church began in Jerusalem, not in Nicaea.
Unaona? Bila shaka.
Where did we begin?
Tulianzia wapi? Unaona?
See, you get God sends a man with a message and he'll get wound up with the popularity of different things and his head puffed up and he makes an organization.
Unapata Mungu anamtuma mtu fulani na ujumbe, naye atamalizia na kupata sifa kwa vitu mbalimbali, na kichwa chake kinaingia kiburi, kisha anaunda madhehebu.
And God puts it right on the shelf like he did the Catholic Church, and there we all sit, which is the mother of the whole thing.
Basi Mungu anaweka moja kwa moja kwenye rafu kama alivyolifanya kanisa Katoliki, na sisi sote tumeketi humo, ambalo ni mama wa kitu hicho chote. Na sasa mfumo wetu unaporomoka.
And now our system's falling apart.
Lo, tunaishi kwenye wakati wa jinsi gani!
Oh, what a time we're living in.
Naam, kuukataa ujumbe wake, kukataa ahadi zake, kukataa wale waliotumwa na kweli.
Reject his message, reject his promises, reject those that sent with truth. We want God to do the same in our days, just exactly like he did then.
Tunataka Mungu afanye jambo lile lile katika siku zetu kama tu vile alivyofanya wakati huo.
We call for it, but then we find ourselves all polluted, all political, denominational, all polluted with corruption, man-made schemes.
Tuna shauku yake, lakini basi tunajikuta tumechafuliwa kabisa, siasa tupu. Wadhehebu wamechafuliwa kabisa na upotovu wa mawazo ya kujibunia.
And I've got a bunch of stuff thrown down here that I oughtn't to read.
Nami nina lundo la vitu vilivyoandikwa hapa chini ambao sipaswi kuvisoma.
I'm going to just let it alone.
Nafikiri nitaachilia tu.
Look, now, get back to the truth of the Word.
Angalia sasa, rudini kwenye kweli ya neno.
God lives alone.
Mungu anaishi peke yake.
God wants His people to live alone with Him.
Mungu anawataka watu wake waishi peke yao pamoja naye.
They weren't tied into anything, any sensations, tradition.
Hawatakuwa wamejifunganisha na chochote, mihemko yoyote, mapokeo.
He wants children obedient with His Word.
Anataka watoto wanaotii neno lake.
He can place His Word in there.
Yeye anaweza kuweka neno lake hapo ndani. Mungu alisema, Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, basi ombeni mtakalo.
God said, Jesus said, if ye abide in me and my words in you, then ask what you will. That's either the truth or it isn't the truth. If it is the truth, it'll work.
Aidha hiyo ni kweli ama si kweli. Kama ni kweli, itatenda kazi. Sasa je, unataka kujua siri inapolala, nguvu za maono na kadhalika?
Now you want to know where the secret lies, the power of visions and things is back to the Word.
Ni kurudi kwenye neno.
It's the Word of God.
Ni neno la Mungu. Yesu alikuwa ni neno.
Jesus was the Word. He was the manifestation of God.
Yeye alikuwa ni dhihirisho la Mungu.
God was in Christ reconciling the world to himself, and he was the Word.
Mungu alikuwa katika Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake, naye alikuwa ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alifanyika mwili, na neno linataka kufanyika mwili kwetu.
In the beginning was the Word, and the Word was made flesh. And the Word wants to be made our flesh. But when we're all wrapped up in all kinds of stuff and traditions and permitted to live like the world and things like that, and expect God to do that?
Lakini wakati tuwapo sote tumefungwa katika kila namna ya upuzi na mapokeo na kuachiliwa kuishi kama ulimwengu na vitu kama hivyo, halafu tumtarajie Mungu kufanya jambo hilo?
Why, I don't care how many things we impersonate.
Mbona, bila shaka hatafanya. Sijali tunaiga mambo mangapi. Inafikia mahali mpaka ndugu, jambo fulani linakaribia kutukia.
It's getting to a place, the brother, something's fixing to happen. I don't want to hurt you. I want to bless you.
Sitaki kuwaumizeni, ninataka kuwabariki. Sikilizeni, moja ya siku hizi kunyakuliwa kutatukia na bibi harusi atakuwa ameenda, nanyi hamtajua jambo lolote juu yake, hata hawatajua neno moja juu yake.
Listen, one of these days the rapture will come by and the bride will be gone and you'll know nothing about it. No word about it.
Kila mtu anakubali akisema, Moja siku hizi Yesu atashuka kutoka mbinguni na kusema, njooni ninyi Wapentekoste wote ama ninyi Wabatisti, na mawazo yetu ya kimapokeo juu ya jambo hilo.
Everybody's accepting and saying, oh, one of these
Haitakuwa hivyo. Maoni yangu ndiyo haya. Siku moja wakati Yesu alipokuwa, ilikuwa imetabiriwa ya kwamba Yesu angekuja duniani, naye akaja, akaishi, akafa. Hakuna mtu aliyejua lolote juu yake hata kidogo. Si hata 1% ya Wayahudi walijua yeye alikuwepo duniani. Ni mmoja kati ya 100 aliyejua yeye alikuwepo duniani. Yohana Mbatizaji kutoka Isaya, kutoka Malaki. Mbona wakati walipotabiri juu yake walisema, milima yote mahali palipoinuka patashushwa, mahali pote paliposhushwa patainuliwa. Na lo, jinsi kondoo dume majani yatapiga makofi na milima itaruka kama kondoo dume wadogo. Mambo yote hayo vema, hao watu wa desturi walikuwa wameyawazia kichwani yote kwa njia nyingine. Naye huyu hapo Yohana akaja na kuhubiri vile vile hasa yeye alivyosema, na hata wanafunzi hawakujua jambo hilo. Siku moja walimjia akasema, mwana wa Adamu yuaenda Yerusalemu. Akasema, vema, ni kwa nini basi kwamba maandiko yanasema, waandishi wanaandika na kutuambia kwamba kabla mambo haya hayajatukia ya kwamba Eliya atakuja? Akasema, tayari amekwisha kuja, wala hamkumtambua. Na ndipo akawaambia ilikuwa ni Yohana. Lakini akasema yeye alifanya yale tu ambayo maandiko yalisema angefanya, nao akamtendea yale ambayo maandiko yalisema. Unaona, moja ya siku hizi mtashangaa wakati huo unyakuo utakapokuja. Kumbukeni, kuna kama watu 500, 800 wanaokosekana kila siku duniani kote ambao hawawezi kujua kilichowapata. Naye alisema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu, ambapo watu 8 waliokolewa. Moja ya siku hizi hukumu itaipiga dunia, italipiga taifa hili, italipiga kanisa, ikiusafisha kwa ajili ya ule utawala mkuu wa miaka 1000 unaokuja. Basi ndipo utasema, vema, kwa nini lilisema ya kwamba unyakuo utakuja kwanza kabla ya mambo haya kutukia? Yeye atasema kumekwisha kuja, wala hamkutambua. Naam. Mtu fulani akienda zake kanisani, maskini bibi fulani akienda mahali fulani kusalimia, wametoweka. Hamjui wakati gani jambo hilo lilipotukia, limewapita. Imekuwa hivyo mara zote, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa hivyo tena. Amkeni enyi wa Pentekoste, tikiseni dhamiri yenu, tambueni saa mnayoishi. Hii ni saa nzito sana. Ninyi watu, jinsi mnavyowafanya watu wenu wafanye na kuenenda na kadhalika. Na ilikuwa ni kawaida kwamba mliona aibu. Lo, ilikuwa ni aibu kwa Mkristo kwenda kuona sinema. Hawapaswi kufanya hivyo hata kidogo. Ibilisi aliweka moja juu yenu, aliweka televisheni moja kwa moja ndani ya nyumba yenu na akawaletea sinema, kila namna ya upotovu na chochote kile, nanyi mnaruhusu jambo hilo. Angalieni shule zetu, angalieni nini zetu huku nje, wasichana wadogo mitaani wamejibana na kila namna ya nguo za kizinzi. Na hapa katika jiji la Chicago, kila siku 30, kila mwezi kuna visa 30,000 vya kutoa mimba vilivyoandikishwa katika tu usajili mmoja. Ni dhambi ngapi zilitendwa katika jiji hili jana usiku? Hivi hapakuwa ni mahali pazuri zaidi wakati mbwa mwitu alipobweka kote jangwani hapa, na Mungu akapaangalia wakati maskini yule Hopi wa kale ama Navajo alipopitia hapa katika vichochoro vyake. Sasa angalia uchafu huu na upotovu tu na mapokeo na siasa, na yote ni takataka za uchafu unaotiririka na unanuka katika pua ya Mungu. Hata nini yamepotoka mbele zake. Yeye ataulipua vipande vipande moja ya siku hizi, naye ataipasua dunia, nayo itajifanya mpya kwa mlipuko wa volkeno. Ndipo utakuja utawala wa miaka 1000 basi, ambapo wenye haki watatoka watembee juu ya majivu ya watu waovu, kulingana sasa na Malaki. Kabla sasa kumbukeni, kabla ya jambo hilo halijatukia, hata hivyo, kuna jambo fulani linalotukia. Tutapata mtikiso kutoka kwa mjumbe fulani kabla ya kutukia jambo hilo. Vema, sasa ujumbe wetu kwa siku yetu. Sasa angalia, tunaona wakati wa kuja kwa Bwana Yesu na wakati alipokuja katika siku zake. Angalia katika siku zake, wakati alipokuja. Sasa tunaona ya kwamba Rumi ilikuwa ikitafuta mtu hodari sana mwenye kipaji cha kijeshi, masihi fulani ambaye angekuja na kuwafukuza Wayunani watoke duniani na hao wengine. Na anataka, walikuwa na kiini macho. Yeye alikuwa na kitu ambacho angewafanya hao wengine wote wajionee aibu. Walitaka mtu hodari sana mwenye kipaji cha kijeshi. Hicho ndicho walichotaka. Israeli ilitaka nini? Masihi fulani. Wanataka masihi fulani, jemedari fulani. Walitaka jemedari aje ambaye angewachukua na kuwafukuza Warumi wote na kuwafukuza wote nchini mle na kuanzisha ule ufalme kule Yerusalemu. Mungu alijua haja zao. Yeye aliwapa kitu gani? Mtoto mchanga, mtoto mchanga, Mwokozi. Aliwapa Mwokozi. Wao walifikiri walikuwa wameokolewa, bali aliwapa Mwokozi. Na hivyo ndivyo ilivyo leo. Kama angetuma chochote kwetu, ingekuwa ni Mwokozi. Wakati tunapofikiri ya kwamba tumeokolewa, yeye alijua walichohitaji.
Leo angalia siasa zetu jinsi zilivyopotoka. Vile vile, vipi kama Mungu angaliangalia leo? Angalia Urusi. Urusi inalilia masihi fulani. Wanataka mtu fulani, mtu mwenye kipaji cha kisayansi ambaye anaweza kuwapeleka mwezini kabla ya Marekani kuanza. Bila shaka mataifa mengine yote yanamtafuta. Wanataka mtu mwenye kipaji cha sayansi atakayewapeleka mwezini, anayeweza kuvumbua namna fulani ya bomu itakayowaangamiza wote, iangamize mabomu yetu ya hidrojeni na kuwakomesha. Nao wanaweza kuchukua mabomu yao wenyewe na kuyamimina juu ya kila mtu kabla ya mtu yeyote mwingine hajaanza, na ndipo watauteka ulimwengu wote mzima. Urusi inamtafuta masihi wa aina hiyo. Miaka 1900 iliyopita masihi wa kweli alisulubishwa. Aliahidi kurudi tena. Aliahidi Roho Mtakatifu angeangaza nuru yake tena katika siku za mwisho. Sijui kama akija, kama tungekuwa tu kama Wayahudi walivyokuwa katika siku ile. Kama tunaangalia kanisa linatafuta masihi wa aina gani? Baptisti linatafuta kitu fulani kikubwa kidogo zaidi kuliko Billy Graham, ambaye anaweza kuwachukua Methodisti wote na Wapresbiteri na Wapentekoste, aseme ninyi nyote fumbeni mdomo, nitafanya shirika moja kutokana na ninyi nyote. Wapentekoste wanatarajia nini? Wanamtafuta mtu mwenye kipaji ainuke, ambaye anaweza kuwafanya wote kuwa wa Assemblies. Na wa umoja wanamtafuta wa umoja fulani ambaye anaweza kuwafanya wote kuwa wa umoja. Kanisa la Mungu linamtafuta mtu atakayewafanya wote kuwa kanisa la Mungu. Mnafanya nini? Mnatengeneza shule za Biblia na kuwaelimisha na kuwatuma wengine ambao Mungu angewatuma mbali sana naye kuliko walivyokuwa hapo mwanzo. Ninajua hamkubaliani na jambo hilo wengi wenu, lakini kitu chochote mama yangu alizoea kutuambia wakati tulipokuwa watoto, tulilelewa maskini sana, tulichemsha ngozi ya nyama na kupata mafuta kuokea mkate wetu wa mahindi, na kila Jumamosi usiku ilitubidi kunywa kipimo cha kastroli. Sisi nini yetu tulikuwa na karibu ugonjwa wa ukosefu wa mlo kamili, kula kiasi fulani, kula chakula kile kile cha majani mwitu na kadhalika. Naye mama, nilikuwa nachukia kitu hicho, ningali ninakichukia bado leo. Ninapoenda kuyanywa ningeziba pua yangu na kusema, mama, siwezi kuyanywa, yananitapisha, yananitia kichefuchefu. Akasema, kitu chochote kisichokutia kichefuchefu hakitakufaa kitu. Hiyo ndio shida ya kanisa la Pentekoste siku hizi. Hamtaki kusikiliza kitu ambacho kitawafaa, kitawachefua kwenye mapishi yenu ya theolojia, bali kitawafaa. Kitawatoa kiwarudisha kwenye neno la Mungu na kuwarudisha kwenye imani iliyotolewa mara moja kwa watakatifu, na kuondoa kwenye shule zote hizi hapa za Biblia, semina ya theolojia na zinazowapa wahudumu kila namna ya digrii. Mungu kamwe hakusambaza matofaa kama hayo yaliyo na chachu. Yeye anawataka watu wawe na imani, waamini yale yaliyoandikwa tayari. Huna haja ya kujirundikia kitu kingine. Ninajua hilo ni gumu. Mimi siko hapa kuwabembeleza na kuwafanya mcheke na kuwafanya mpige makelele. Niko hapa kuambia kweli katika Mungu, nanyi mtaona siku moja kama hamwamini hilo hivi sasa. Siku itakuja wakati mtakaposema hiyo ilikuwa kweli kweli. Inawabidi kurudi. Kitu hicho chote kiko katika hali hii. Hakuna kitu kilichosalia cha jambo hilo kitakachokuja ila kuja kwa Bwana Yesu, wala hata kuja kwa Assemblies of God, hata kuja kwa Batisti. Yeye atakuja kwa kila mtu binafsi. Hiyo ni kweli. Na mara hiyo nuru ilipoguza hiyo mbegu, walikuwa kwenye uhai namna hiyo. Angalia hao wanatheolojia wakisimama kule, walipomwona akitambua mawazo yaliyokuwa moyoni mwao. Walikuwa wameishaona uigaji mwingi wa kimwili hapo nyuma, nao wakasema, mtu huyu ni Beelzebuli, mpiga ramli. Hao walikuwa ni wanatheolojia. Yesu alisema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na kazi zake mnazifanya. Bali maskini kahaba mmoja alipoenda pale chini kule kwenye kile kisima kule Samaria, basi Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo. Akasema, sina mume. Akasema, umesema kweli, ulikuwa na watano, naye unayeishi naye sasa si wako. Akasema, Bwana, naona ya kuwa wewe unabii. Tunajua Masihi ajapo yeye atafanya mambo haya. Akasema, mimi ndiye ambaye ninasema nawe. Ilikuwa ni kitu gani? Ile nuru iligusa hiyo mbegu ndogo iliyochaguliwa tangu zamani, na upesi ikapata uhai. Ni tofauti jinsi gani na hawa na teolojia wote wanakasumba. Akakimbia mjini akasema, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Hayamkini hii kuwa ndiyo ile ishara yenyewe ya Masihi tunayotarajia? Nao madaktari wa teolojia walisimama pale wakasema, yule jamaa ni Beelzebuli. Unaona, hawakuweza kueleza jambo hilo, hawakuwa na njia ya kulielezea. Kwa hiyo ilibidi wajibu kusanyiko lao, kuwapa namna fulani ya wazo la siasa kali. Jambo lile lile limewasili tena, na watu hawataamini, watu hawataamini, makanisa hayataamini. Si ajabu, huwezi kusikitishwa nalo, kwa maana Biblia ilisema hawataamini.
Lakini ni nyinyi watu binafsi, ninyi mliochaguliwa kuupata uzima. Angalieni hudumani sasa na muone tunaishi saa gani. Huikeni, hebu uzima uliokuwa katika Kristo na uingie ndani yenu moyoni. Ulisema, lo, nafikiri jambo hili, na huna wazo linalokuja. Acha mawazo yaliyokuwamo ndani ya Kristo yawe ndani yako, na hilo ni neno. Hiyo ni kweli. Wazia mawazo aliyowaza yeye.
Now I wonder today,
Sasa sijui leo Marekani, sitawaweka muda mrefu zaidi. Marekani, mmekuwa mkilia kwa sauti kuu kuliko wote. Mnataka nini? Ninakuja nyumbani sasa kutoka nchi za ng'ambo. Mnataka nini? Mnataka mtawaliwe na kitu gani? Mnataka mtu mwenye kipaji cha elimu, ndiye mnayemtaka, nanyi mnaye. Sitaki kuwaudhi, nataka kuambia kweli. Mnaye, hata ingawa iliwabidi kuunda mashine danganyifu ya kupigia kura, mmempata. Marekani, mmeegemea sana kwenye elimu, si Biblia, kwenye elimu. Makanisa yamejengwa sana juu ya teolojia ya kielimu, mfumo fulani wa kujibunia, kanuni za imani. Nao Wapentekoste wamezolewa moja kwa moja kwenye kitu kile kile, kama tu mbao zilizopwelewa majini zikielekea kwenye bwawa la maji.
Right. You want creed, you don't want truth.
Sawa. Mnataka kanuni ya imani, hamtaki ukweli. Sasa angalia, mlifanya nini? Kila kitu kilikuwa mnaitaka vizuri sana, hata mkatoa televisheni yenu na kumweka Bwana Nixon na Bwana Kennedy humo kuchunguza akili zao kabla hamjafanya jambo hilo. Halafu hata kuna watu wazuri wa kutosha waliosalia Marekani wasingefanya jambo hilo. Wanajua urithi wetu, tunajua sisi ni wa wapi. Na ninyi wanachama wa Democrat, mimi sio Mdemokrat wala Mrepublican, mimi ni Mkristo. Lakini ninyi wanademokrat ambao mngeruhusu maskini riki mdogo fulani aje, nanyi mngeuza haki zenu za mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya siasa zenu na kupigia kura kitu ambacho taifa letu lilianzishwa lipate kukikimbia. Hamna aibu, mmempata Ahabu yule yule na Yezebeli. Ninyi wanawake wa Kimarekani mlitaka mtindo, mna nini? Haiwabidi kwenda huko Paris sasa. Mnao papa hapa, Mfaransa halisi atakayewapa huo. Mna mtindo majimaji wa kukata nywele na mitindo yenu yote na kadhalika ambayo mnataka kufuata. Mmepata kile hasa mnachotaka. Yeye atawaelekeza wapi? Moja kwa moja kurudi Urumi, ndiko alikotoka hasa. Na ninyi wa Protestanti mnataka shirika fulani kubwa la kuongoza, liwapelekeshe, liwatawale. Mtalipata nyinyi, baraza la makanisa ulimwenguni. David Duplessis anawezaje, rafiki yangu daima, kwenye baraza hili la ekumeni analonena habari zake na kuwaleta hawa Pentekoste kuwaingiza humo? Hivi mna nini nyinyi wa Pentekoste mnaopiga makelele juu ya daktari baba mtakatifu fulani karibu? Lo, unajua Biblia ilisema usimuite mtu yeyote baba.
You know the Bible said don't call
Hivi mna nini? Haya ni mafundisho ya Bwana wetu. Kuna nini? Je, hamwijui Biblia yenu? Je, hamjui Bwana wenu? Roho Mtakatifu asingewafundisha kufanya jambo kama hilo. Je, hamtambui ya kwamba wakati hao Presbiteri, Waluteri na kadhalika wanapojaribu kuingia kutafuta hayo, ni wakati wa mwisho? Hawaingii. Biblia ilisema hawakuingia. Walipokuja kutafuta mafuta, bwana harusi akaja. Walipoenda kutafuta mafuta, basi ni vipi kuhusu kunyakuliwa sasa?
Then what about the rapture now?
Unaona, Biblia isema ya kwamba wakati wale wanawali waliolala walikuja kununua mafuta, ni wangapi wanaojua kwamba hiyo ni kweli? Wakati wanawali waliolala walipokuja kutafuta mafuta, bibi harusi akaingia ndani, hawakuyapata, walirudi nao wakatupa katika giza la nje. Unaposikia uvumi huu kuhusu Wamethodisti kadha, Wapresbiteri, Wabaptisti, mna nini? Amkeni, muda umepita mno kuliko mnavyodhania. Walirudi, lakini huenda ikawa walikuwa na mhemko, bali hawakuwapo kule. Kumbukeni, walikuwa kwenye giza la nje. Labda unasema jambo hili litatukia lini? Alisema huenda limekwisha kutukia moja ya asubuhi hizi, wala usingejua. Ni kwa nini? Ni vipi? Ninatumaini unaweza kusoma, ninatumaini unaweza, una Roho wa Kristo kutosha kujua ninalozungumzia habari zake. Roho Mtakatifu akufunulia jambo hilo. Hizi zinarekodiwa na zinaenda ulimwenguni kote, unaona, bali unatambua. Siku chache tu zilizopita, wakati hawa malaika saba waliposhuka katika lile ono, wengi wenu wakijua jambo hilo, kasema, ondoka uende Tucson na ungojee kule kwa muda, nawe utasikia mlipuko ukilipuka. Utakapolipuka rudi huku. Na ile mihuri saba ilifunguliwa pale maskanini hivi majuzi. Nilipoona watu wakija wakisimama kule tangu saa 9 usiku kusudi wapate nafasi, wapate kuingia kwenye ukumbi na kadhalika, kuona mioyo yenye njaa kutoka kila mahali, nilifikiri, ee Mungu, hatuna budi, tuko katika wakati wa mwisho sasa. Kumbukeni kupiga baragumu kwa malaika wa saba, siri za Mungu zilitimizwa. Kisha akaja malaika kutoka mbinguni na akaapa huko ameinua mikono yake kutoka mbinguni, Ufunuo 10:1-7, ya kwamba hatutakuwa na wakati baada ya haya. Kweli kabisa, Ile saa. Yeye anakuja kwa kanisa gani?
What church is he coming to?
Kanisa tunaloishi ndani yake.
The church that we're living in, the Laodicea church age, the last church age.
Wakati wa kanisa la Laodikia, wakati wa mwisho wa kanisa, wakati uvuguvugu wa kutosha tu kuchezacheza, kusema ndiyo, nimempata, nilinena kwa lugha, nilipiga makelele, haleluya, nimempata, na kurudi makanisani mwetu, wanaonekana kama kundi ya Maezebeli, wanaonekana kama kundi la sijui ni kitu gani, upotovu.
Lukewarm, just enough to dance around, say, yes, I got it, I spoke in tongues, I shouted, hallelujah, I got it. And come back in our churches, look like a bunch of Jezebel, look like a bunch of I don't know what, corruption. Remember, your outside expresses your inside.
Hebu kumbuka, upande wako nje unaonyesha upande wako wa ndani.
No matter how much your testimony is, your life speaks louder than your words.
Haidhuru ushuhuda wako ukoje, maisha yako yananena kwa sauti kuliko maneno yako. Lo, tuko hapa, tumefika.
We're here. Arrived.
Jambo fulani liko karibu kutukia, linatoka huko juu, si kutoka kwa moja ya vitu hivi hapa, linatoka juu.
Something's fixing to happen. It comes from above. Not from any of these things here. It comes from above. God will send Christ.
Mungu atamtuma Kristo.
Amen.
Amina. Naam, tuna mtu mwenye kipaji.
Yeah, we got our genius. Where's he at?
Yuko wapi?
Now you're wanting a genius.
Sasa mnataka mtu mwenye kipaji, ulimwengu wa kanisa.
The church world. I don't mean you individuals here. This is tape.
Simaanishi ninyi watu binafsi hapa. Huu unarekodiwa. Vipi basi?
What about it?
Mnamtaka, mtampata.
You're wanting it. You get it. Right into the council of churches.
Mtaingia moja kwa moja kwenye baraza la makanisa, kitu kile kile mlichotoka kwacho, mpate kuwa jinsi mlivyo.
The very thing that you've come out from to be what you are. And then your organizations lead you right back into it again, just exactly what you come out of.
Halafu tena madhehebu yenu yanawarudisha moja kwa moja ndani yake, mahali pale pale mlipotoka, kitu kile kile Mungu alicholaani, ule upotovu, uchafu na kinyaa.
The thing that God cursed, that pollution, dirt and filth.
Mbona katika baraza hilo la makanisa baadhi yao hata hawaamini katika kuzaliwa kibikira, kuja kwa Kristo, wala chochote kile.
Why, in that council of churches, some of them don't even believe in the birth of God, the coming of Christ, or nothing else. How can two walk together except
Basi wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haya basi, vema, wakati wangu wa kuondoka nafikiri umefika.
Time I guess will be quick. Brother or sister, just remember this.
Ndugu ama dada, hebu kumbukeni tu jambo hili, tuko wakati wa mwisho.
We're at the end.
Elimu imechukua mahali pa wokovu.
Education has took the place of salvation.
Kanisa la kimadhehebu limechukua mahali pa ule mwili na pa bibi harusi wa Kristo.
The church denomination has taken the place of the body and bride of Christ.
Kuketi katika upotovu huo wote.
Sit in all that corruption. That's what you want.
Hivyo ndivyo mnavyotaka, hivyo ndivyo watu wanavyotaka, hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa la Kimarekani, hivyo ndivyo ilivyo katika Upentekoste.
That's what the people want. That's what's in the American church. That's what's in the Pentecostal. They want somebody out to come tell them the truth.
Wanataka mtu aje na asiwaambie ukweli. Hawautaki.
They don't want it.
Hebu waambie, wao watasema si lazima nisikilize upuzi kama huo.
You tell them, they say, I don't have to listen to such stuff as that. Turn their little nose up and walk out of the building.
Wanainua pua yao ndogo juu na kutoka humo jengoni.
They won't listen to it.
Hawatausikiliza. Kwa nini?
Why?
Hicho ndicho kilicho moyoni mwao.
That's what's in their heart. They express exactly what they are.
Wanaonyesha waziwazi kile walicho hasa. Ni yupi kati ya wale manabii aliyewahi kuja katika zile siku za kale?
Which one of the prophets ever come in the old days? Which time did Christ come? What other messenger ever come from heaven but what the church rejected?
Kristo alikuja wakati gani? Ni mjumbe gani aliyewahi kushuka kutoka mbinguni ila yule ambaye kanisa lilimkataa?
We're here.
Tuko hapa.
The world's falling apart.
Ulimwengu unaporomoka, kanisa linaporomoka, mifumo inaporomoka.
The church is falling apart. The systems are falling apart.
Kwa nini?
Why?
Kwa maana ni mfumo ulio nje ya Mungu.
Because it's a system outside of God.
Jambo ndilo hilo.
That's it. We're at the end time.
Tuko kwenye wakati wa mwisho. Hakuna jambo lingine lolote linaloweza kufanyika.
There's nothing else can be done. Yes, sir.
Naam Bwana, kila kitu.
Everything, remember.
Kumbukeni.
Let's just ask this question before we go on.
Hebu na tuulize swali hili kabla hatujaendelea.
What if Russia got their Messiah?
Vipi kama Urusi ingelimpata masihi wake? Ni kitu gani kingetupata?
What would happen to us? See?
Unaona, tunakumbuka hilo vizuri sana.
Let's remember, Germany got theirs not long ago. We well remember that.
Ujerumani ilimpata wake si muda mrefu uliopita.
They got their Messiah, their Hitler, their genius.
Tunakumbuka jambo hilo vizuri. Walipata masihi wao, Hitler wao, mtu wao mwenye kipaji. Vipi kama Urusi ingelipata wake?
What if Russia got hers? What would happen? If there wasn't a God of mercy in heaven?
Ingekuwaje kama kusingekwako na Mungu wa rehema mbinguni?
I don't know what we would do. I don't know, our hopes would be gone.
Sijui tungefanyaje, na matumaini yetu yangekwisha. Kuna kanisa la kweli, kuna kanisa linalongoja kule kuja kwa Bwana.
There's a true church. There's a church that's waiting for the coming of the Lord.
Mungu siku zote atatujalia jambo hilo, lakini ni wale tu waliokusudiwa.
God will always grant it. But just those who are ordained, you say, what good would it do to stand up in this kind of system?
Unasema itafaa nini kukubali kama ni mfumo wa namna hii?
There's a predestinated seed.
Kuna mzao uliokusudiwa tangu zamani.
When that light strikes your text like that, she'll bloom to blossom right now.
Wakati nuru hiyo itakaposhukia mzao huo, watalikaribisha namna hiyo, atachipuka, watachanua sasa hivi.
Sure.
Hakika wengine watapita juu ya jambo hilo moja kwa moja.
Others will just go right over the top of it. They believe in their system, and that's the way it's always like it was in the days of Noah.
Wanaamini katika mfumo wao, na hivyo ndivyo tu ilivyo siku zote, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu.
They believe the same thing.
Waliamini jambo lilo hilo. Wale waliokusudiwa uzima wa milele waliupata.
Those who were predestinated to eternal life, they got it.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu, alisema Yesu, asipovutwa na Baba yangu, na wote alionipa Baba watakuja.
No man can come to me, said Jesus, except my Father draws him. And all the Father hath given me will come. We just got to scatter the seed, throw the light.
Inatupasa tu kutawanya mbegu, kutupa nuru. Lo, kila mmoja wenu anapaswa kuwa mnara wa taa.
Oh, each one of you ought to be a lighthouse. You Pentecostals who claim to be so.
Enyi wa Pentekoste mnaodai kuwa mna nguvu sana, enyi wa Pentekoste mnaodai kubusu kikombe chenye mzingo wa dhahabu cha baraka za Kristo, enyi wanawake mnaoweza kutoka kwenda nje hapa na kuruhusu na kufanya na kuwaacha wahudumu wa kizazi hiki kuwakejeli na kuwaambia ni sawa kwenu kuwaacha watoto wenu wavae kaptura, na nyinyi wanawake mabibi mnaokata nywele zenu.
You Pentecostals who claim to kiss the cup of the golden rim of the blessings of Christ. You women that could go out here and permit and do and let the ministers of this age scandalize you and tell you it's all right for you to let your kids wear their shorts and you women grandma cutting your hair. And don't you know the Bible said that a woman that cuts her hair, the Bible said her husband has the right to put her away.
Basi hamjui Biblia ilisema ya kwamba mwanamke anayekata nywele zake, Biblia ilisema mumewe ana haki ya kumtaliki.
She's unhonorable. It used to be wrong.
Yuaibisha. Zamani ilikuwa ni kosa kujipaka rangi.
Paint, there's only one woman in the Bible ever painted her face.
Kuna mwanamke mmoja tu katika Biblia aliyewahi kujipaka rangi usoni mwake, na huyo alikuwa ni Yezebeli, naye Mungu akamlisha kwa mbwa.
That was Jezebel, and God fed her to the dogs.
Kwa hiyo mnaona hicho kingekuwa ni nini?
So he saw that was common dog meat.
Nyama ya kawaida ya mbwa. Kwa hiyo usinini, hebu jitenge tu na mambo hayo.
So don't just keep away from those things. That isn't becoming to Christians.
Hayo hayawastahili wa Kristo. Naam.
Waambie jambo hilo.
Tell them about that. Well, I belong to the Assemblies. I belong to the Oneness.
Vema, mimi ni mfuasi wa Assemblies, mimi ni mfuasi wa Umoja, mimi ni mfuasi wa hili.
I belong to this. That's right. That's what you belong to.
Hiyo ni kweli, wewe ni mfuasi wa hilo, lakini kama wewe ungalikuwa ni wa Kristo ingekuwa ni kitu tofauti.
But if you belong to Christ, it would be different. When the Word of God and the seed of God was in there, it bloomed forth an example of Christianity.
Wakati neno la Mungu na mbegu ya Mungu ilipokuwapo pale, ingechanua mfano wa Kristo, ingechanua kitu ambacho ulimwengu ungekicheka na kukifanyia mzaha, kama ulimwengu ulivyomfanyia Bwana wakati alipokuja, kama ulivyomfanyia kila nabii aliyekuja.
It would bloom forth something that the world would laugh at and make fun of, like it did the Lord when He come, like it did every prophet that come. They laughed and made fun of them and threw them in the tombs, but there's coming a resurrection.
Waliwacheka na kuwafanyia mzaha na kuwatupa makaburini, lakini ufufuo wa wafu unakuja. Ulimwengu huu, watu wanaweza kuishi kwa ajili ya ulimwengu huu, ulimwengu ujao.
This world, man can either live for this world or the world to come. Depends on where your thoughts are at. That's where your treasures are also.
Inategemea mawazo yako yako wapi. Hapo ndipo hazina zako zilipo pia. Hebu na ziwe ziko mbinguni na kwenye kule kuja kwa Bwana.
Let it be on heaven and the coming of the Lord. Be an example of womanhood.
We mfano wa wanamama, we mfano wa wanaume, we mfano wa Mkristo.
Be an example of manhood. Be an example of Christian.
Ishi maisha, fanya yaliyo sahihi.
Live the life. Do what's right.
Watu siku hizi, hata wainjilisti wetu ni matajiri sana, kila kitu inabidi waahidiwe kiasi fulani cha fedha na mambo makubwa makubwa na kujenga majengo makubwa ya mashirika na vitu kama hivyo, kitu kile kile ambacho Pentekoste waliacha.
People today, even our evangelists are so moneyed, everything they have to have so much money promising great big things and building big institutions and things like that, just the very thing that Pentecost come out of. There we are, right back into it.
Tuko hapo, tumerudi papo hapo tena.
What is all glistening and shining.
Ni kitu gani? Yote yanameremeta na kung'aa.
You know, everything's got to shine.
Unajua, kila kitu hakina budi kung'aa.
Hollywood shines.
Hollywood inawaka, naam, bali injili inameka.
Right, but the gospel glows. There's a lot of difference between shining and glowing.
Kuna tofauti kubwa kati ya kung'aa na kumeka, ambapo kanisa linawaka, ambayo ni mtindo ya Hollywood, makanisa makubwa kuliko yote, minara yake mikubwa kuliko yote, umati uliovalia nadhifu kuliko wote na kadhalika.
Where the church shines, which is Hollywood fashions, biggest churches, highest spires, the best dressed crowds and so forth. It shines with that, the biggest members.
Linawaka kwa mambo haya, wafuasi walio wengi sana.
The Baptists had in 44, a million more in 44 under Dr.
Wabatisti walikuwa katika mwaka wa 44, milioni 1 zaidi katika mwaka wa 44 chini ya Daktari Billy Graham na wengi wa hao.
Billy Graham and many of those. When I said at Billy Graham's breakfast here not long ago at our city, the man's evangelist, a great man of God.
Wakati nilipoketi kwenye kiamsha kinywa cha Billy Graham hapa si muda mrefu uliopita kwenye jiji letu, mtu huyo mwinjilisti huyo, mtu mashuhuri wa Mungu, ninamwombea daima, amelala kule, ni mgonjwa.
I'm praying for him constantly laying under sick. I have honor for him.
Ninamheshimu.
He's the type that went into Sodom yonder and brought out them Sodomites, everyone that could be brought out.
Yeye ni aina ya mwakilishi aliyeshuka kwenda huko Sodoma na akawatoa hao watu Sodoma, kila mtu ambaye angeweza kutolewa. Lakini kumbukeni, kanisa teule halikuwa huko Sodoma.
But remember, the church elected wasn't in Sodom. There's an angel standing up there too, and he showed them a sign.
Kulikuwa na malaika aliyekaa kule milimani pia, naye akaonyesha ishara lile kanisa teule.
The church elected. And when he did, standing up there, and I see him standing there, he said, "What's the matter here?"
Lakini wakati alipofanya hivyo, akiwa amesimama juu ya kule, nami ninamuona amesimama pale, akasema, kuna nini hapa?
I said, "Here's the example."
Akasema, mimi, akasema, huu hapa mfano.
Said St.
Akasema Mtakatifu Paulo alishuka akaingia katika mji na akapata mwongofu mmoja.
Paul went into a city, and he had one convert. He went back a year later. What did happen?
Akarudi mwaka mmoja baadaye.
Had 30 of that one.
Alifanya nini? Ilikuwaje? Alipata 30 kwa huyo mmoja.
Said, I go into a city, have 30,000 converts in 6 weeks.
Akasema, mimi naingia katika mji, ninapata waongofu 30,000 katika majuma 6.
I come back a year later and can't find 30.
Ninarudi baada ya mwaka mmoja, wala siwezi kupata 30.
What's the matter?
Kuna shida gani?
He said, it's you lazy preachers.
Akasema, ni nyinyi wahubiri wavivu. Akasema, mnachukua kadi zenu za maamuzi na kuketi huku mmeanika miguu yenu juu ya dawati mahali fulani na kuwapigia simu.
Said, you take your decision cards and sit with your feet up on the desk somewhere and call them up on the phone.
Na akaendelea, nilimpenda mtu huyo kwa ujasiri wake.
And I went ahead and I admired the man for his courage. I hate to see a sissy, some denominational puppet.
Ninachukia kuona joga fulani, kibaraka fulani wa kimadhehebu.
I like a man, a God-sent man that stands on his convictions regardless.
Na nampenda mtu aliyetumwa na Mungu, anayeshindania imani yake, haidhuru nini.
When it's proven wrong, admit it and come back and start over again.
Inapothibitishwa kwamba amekosea, anakubali, kisha anarudi na kuanza tena.
Right.
Hiyo ni kweli.
And he stood there, talked like that.
Naye alisimama pale na kuzungumza namna hiyo, nami nikawazia, nilikuwa nimeketi na Daktari Mordekai Ham, ambapo yeye ni rafiki wangu msiri, ndugu wa Kibaptisti, nami nimemjua lo kwa miaka na miaka na miaka, nasi tumeshirikiana pamoja.
And I thought, I sat with Dr. Mordecai Ham, where he's a personal friend of mine, Baptist brother. And I've known him all for years and years and years, and we associated together. And he and I were sitting at the table together. I come to his home. We went out together.
Basi mimi na yeye tulikuwa tumeketi mezani pamoja.
We sat there.
Nikafika nyumbani kwake, tukaenda kule pamoja, tukaketi pale.
I thought, oh my, how not to interrupt to say anything about the great evangelist.
Nikawazia, lo jamani, vipi sikuingilia wala kusema jambo lolote juu ya mwinjilisti huyu mashuhuri.
But I thought, Billy, which one of the ministers at Antioch, when Paul went into Antioch and got his one convert, which minister there took that convert and into his office, his private, and fed him and talked to him?
Lakini niliwazia, Billy, ni nani kati ya wahudumu wa Antiokia wakati Paulo alipoenda huko Antiokia na kumpata mmoja wa waongofu wake, ni mhudumu gani kule aliyemchukua mwongofu huyo akamwingiza ofisini mwake faragani na kumlisha na kuzungumza naye?
There wasn't any.
Hakukuwapo na hata mmoja. Kwa nini?
Why?
Paulo alimchukua akampeleka mbali sana na mambo ya ulimwengu huu.
Paul taken him so far beyond the things of the world. Oh, till God was rooted and grounded into his heart.
Lo, mpaka Mungu akathibitishwa na kuimarishwa moyoni mwake.
That apostle never let that one soul go till he was really rooted and grounded in Christ.
Mtume huyo kamwe hakuiachilia nafsi hiyo iende mpaka mtu huyo alipokuwa kweli amedhibitika na kuimarishwa katika Kristo. Na leo hii tunafanya nini?
And today, what do we do? We bring these little old girls up and men and women belong in the churches, and they make a decision in the hour of decision and things like that.
Tunawaleta hawa maskini wasichana wadogo na wanaume na wanawake wawe wafuasi wa makanisa, nao wanakata shauri katika saa kukata shauri na mambo kama hayo.
Bring them in and send them right back out to like that, and what they haven't got nowhere anyhow.
Tunawaleta na kuwatuma moja kwa moja huko nje waende jinsi walivyo. Na ni nini? Wao hawajafikia mahali popote kwa vyovyote.
They have nothing but a little emotional workup of the word will actually do that.
Hawakuwa na lolote ila walishikwa na mhemko mdogo kwa hilo neno.
See? It'll do that. It'll make an emotion.
Kwa kweli litafanya hivyo.
That's what happened to Pentecost.
Unaona, litafanya hivyo, litasababisha mhemko.
It went under emotion. What happened to all of it?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Pentekoste, iliishia chini ya mhemko.
Evangelism is the net that goes forth. Jesus said, cast it in the sea, and when he brought forth, it had turtles, serpents, snakes, frogs, and everything else in it.
Ndivyo ilivyokuwa kwa kitu hicho chote. Uinjilisti ni jarife linalotupwa. Yesu alisema linalotupwa baharini, na wakati alipolivuta lilileta kasa, kasa wa maji baridi, nyoka, vyura na chochote kile ndani yake. Bali kumbuka, hivyo ndivyo walivyokuwa tangu mwanzo.
But remember, they was that from the start.
Unaona, kwa maana mioyo yao ingekuwa inawaka moto. Kama vile maskini ndugu Crow alivyosema jana usiku.
Like little Brother Crow said last night, I admired his courage.
Nilipenda ujasiri wake, nilipenda msimamo wake, kushikilia imani yake wakati nuru linapoangaza, huyo hapo amesimama.
I admired his stand. To stand there, his conviction when the light shines, there he stands. You'll never jerk him in any of these systems if he stays the way he is.
Kamwe hutaweza kumtupa katika mojawapo ya mfumo hii kama akikaa jinsi alivyo, na halafu kuendelea namna hivyo.
And then going on like that. How I admire a man of that type.
Jinsi ninavyompenda mtu wa namna hiyo.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana. Hebu mtu yeyote aseme kama ninafanana na kishale cha hali ya hewa.
Let anybody say if I look like a weather vane, I better look like a weather vane for God than some painted up Mardi Gras for the devil.
Afadhali nifanane na kishale cha hali ya hewa kwa ajili ya Mungu kuliko mtu aliyejipaka majivu Jumanne ya majivu kwa ajili ya Ibilisi.
You got to look for something anyhow. Exactly right.
Huna budi kufanana na kitu fulani. Hata hivyo, hiyo ni kweli kabisa. Haya basi, lakini unaona, mambo ya mifumo ndiyo tunayoishi na kuyatendea kazi leo.
There you are. But see, it's the system things that we're living in and working with today. There you are. The whole thing has become corrupt plumb to the core.
Haya basi, jambo lote limeoza hadi kwenye kiini.
Now, we've got our Ricky up there.
Sasa tuna akina Riki wetu kule. Sasa mtafanya nini naye?
Now, what are you going to do with it? Eh?
Unaona, wanaingia tu kasi kama kunguru.
They're just flying in like blackbirds.
Kweli kabisa.
Exactly. The whole cabinet, the whole thing, everything.
Baraza lote la mawaziri, kitu hicho chote, kila kitu, mfumo wa mamilioni ya dola.
Millions of dollar system. That's what you want. That's what the church wants.
Hivyo ndivyo mnavyotaka. Hivyo ndivyo kanisa linavyotaka. Hiyo ndio sababu mliingia.
That's the reason you come in. It's easy now to get into the church.
Ni rahisi sana sasa kuingia makanisani.
Oh my. The Pentecostals, all you have to do is shake a little bit, jump a little bit, or say you got some kind of a testimony.
Lo jamani, Wapentekoste, yote yanayokupasa kufanya ni kutetemeka kidogo, kurukaruka kidogo, ama useme una ushuhuda fulani.
Anybody can testify.
Kila mtu anaweza kushuhudia.
You ought to go with me to India sometime and listen to Hindus testify.
Mnapaswa kwenda na mimi huko India siku moja na mwasikiliza hawa Wahindu wakishuhudia.
They'd make you ashamed. Right.
Wangekufanya ujionee aibu wewe mwenyewe. Hakika.
You ought to go back in Africa, the Hottentots, let them kill an animal and blood themselves all over.
Mnapaswa kwenda huko ndani ndani Afrika, hao Wahotentoti, basi acha waue mnyama na kujipaka damu mwili mzima.
Listen to their testimonies and sensations and speaking in tongues. Sure.
Sikiliza shuhuda zao na miemko yao na kunena kwa lugha.
Worship an idol sprinkled with blood.
Hakika wakiabudu sanamu iliyonyunyiziwa damu.
Oh, God, how I wish I could make every person here see that.
Ee Mungu, laiti ningaliweza kumfanya kila mtu hapa kuona jambo hilo.
Certainly the devil impersonates everything that God puts out.
Hakika Ibilisi huiga kila kitu Mungu anachotoa.
He impersonates it.
Yeye anakiiga, hata na kweli ya Mungu yeye huiga.
Even to God's truth, he impersonates it. Exactly true.
Hiyo ni kweli kabisa.
Notice, there they are.
Angalia hao hapo.
But what does the church want?
Lakini kanisa linataka nini? Taifa linataka kitu fulani linachoweza kupata.
The nation wants something. If they can get not a president up there would sit down there in the cabinet, would stop this nonsense and get these cities so dry with bootleggers that have to prime himself a half hour to get enough moisture to spit.
Si rais fulani kule juu angeketi kitako kule katika baraza la mawaziri, angekomesha upuzi huu na kuondosha kabisa katika miji hii kwa wauza pombe. Inabidi wajiandae nusu saa wapate unyevu wa kutosha kutema mate.
But they don't want something like that.
Lakini hawataki kitu kama hicho.
They want some guy in there that's going to give them all the beer they want and legalize it and arrest him if he gets too drunk.
Wanataka jamaa fulani kitini atakayewapa pombe yote wanayotaka na kuihalalisha, kisha wamtie mbaroni akilewa kupita kiasi, na kubaka na hospitali za wendawazimu na chochote kile, na maelfu ya ajali za barabarani, madereva walevi.
And rape and insane asylums and everything else and thousands of wrecks on the road, drunken drivers. They go out here on the road and you let a drunken driver go out and run over somebody and kill him.
Nao wanatoka wanaenda hapa barabarani, na mnamwachia dereva mlevi atoke aende huko na kumkanyaga mtu fulani na kumuua, ati yeye anasamehewa.
He's excused. And to me, it's premeditated murder.
Na kwangu mimi ni mauaji ya kudhamiria. Hebu jamaa fulani atoke akisherehekea na atoke nje na afyatue bastola mara mbili ama tatu hewani, nao watamfunga huko ndani kabisa korokoroni, hata ataoza kabla hamjamtoa.
Let some guy celebrate, get out and fire a pistol 2 or 3 times in the air, and they'll send him so far back to jail he'll canker before he got him out.
Ni kitu gani?
What is it?
Haya basi, hiyo hapo mifumo yenu ya ulimwengu.
There you are. There's the systems of the world. There's no justice in it.
Hakuna haki ndani yake. Mtu huyu akizungumza juu ya serikali ya Marekani, hakika kila serikali duniani inatawaliwa na Ibilisi.
This man talking about the United States government. Sure, every government in the world is controlled by the devil. Every system, every...
Kila mfumo, kila Yesu alisema hivyo.
Jesus said so.
Shetani alikiri, hizi zote ni zangu, ninafanya nazo jinsi nipendavyo.
Satan admitted these are all mine. I do with them whatever I want to.
Tuko wapi sasa siku hizi?
Where are we at today? Look where we're standing.
Angalia mahali tunaposimama sasa.
Now, what must I say in closing this, friend?
Nisemeje katika kufunga haya, ewe rafiki?
You see? You see, the political world's falling apart.
Mnaona ulimwengu wa kisiasa unaporomoka.
We're going right back to Rome here in the United States as fast as we can go.
Tunarudi moja kwa moja Rumi hapa katika Marekani, mbio sana tuwezavyo kwenda.
The Bible said we would do it, Revelation 13, and there we are.
Biblia ilisema tungefanya hivyo, Ufunuo 13, nasi tuko hapo.
What did it do? They had to have a big bunch of organizations go into Revelation 17, the old mother whore and all of her daughters.
Ilifanya nini? Ilibidi wawe na kundi kubwa la madhehebu. Fungua katika Ufunuo 17, mama kahaba wa kale na binti zake wote.
There she goes right back, every denomination right with her.
Huyo hapo anarudi moja kwa moja akiwa pamoja na kila madhehebu.
There they are. They got a Pharaoh raised up that knows not Joseph, and here we go.
Ndivyo mambo yalivyo. Wana Farao aliyeinuka asiyemjua Yusufu, nasi hapa tunakwenda kitu hicho chote.
The whole thing. Even our Pentecostal leaders leading everybody right into that big glamour of Hollywood and taking the people in with a big swallow.
Na hata viongozi wetu wa Kipentekoste wakiongoza kila mtu moja kwa moja kwenye ubembe huo mkubwa wa Hollywood na kuwateka watu kwa mmezo mkuu. Kwa nini?
But what's that?
Lo, ni nini?
God help.
Mungu lisaidie taifa hili. Mungu wasaidie watu hawa.
God help us.
Mara nyingine ingemfanya mtu kujisikia kama kuingia mitaani na kupiga mayowe.
Now, sometimes it would make a fellow feel like getting in the street and screaming.
Bali ninajua Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuja asipovutwa na Baba yangu.
But I know the Bible says that no man can come except my Father draws him. I know that these things have got to be happening these days.
Ninajua ya kwamba mambo haya hayana budi kuwa yakitukia katika siku hizi.
I see the light of God spray forth.
Ninaona hiyo nuru, nuru ya Mungu ikienea.
I see the false out there and all the glow and the glamour and glow together.
Ninaona walio na uongo huko nje na kumeka kote na ama urembo na kumeka pamoja. Basi yanibidi kufanya nini?
Now what must I do? Lord Jesus, help me be true to you come.
Bwana Yesu, nisaidie niwe mwaminifu mpaka utakapokuja.
Let me stand, oh God.
Jalia nisimame, e Mungu.
Take my stand and say, here, Lord, just move as you move me.
Jalia nichukue msimamo wangu na kukaa hapa. Bwana, nipige hatua jinsi unavyopiga wewe.
What can I say to those people who really believe God?
Ninaweza kuwaambia nini watu wale wanaomwamini Mungu kweli kweli?
I painted an awful picture. I got at least 20 pages here, but it's too late.
Nilisimulia mambo ya kutisha. Nina kama kurasa 20 hapa, lakini nimeisha chelewa sana.
This little context that I wrote down to the text.
Juu ya muhtasari mfupi niliandika kwa ajili ya somo.
What must I say this morning?
Inanipasa kusema nini asubuhi ya leo?
What must I leave you with? Where are you at?
Niwaachie nini?
I've condemned your organizations.
Ama mko wapi?
Not
Nimekemea madhehebu Vipi kama ningeona kwenye boti mkielekea kwenye mkondo wa mto, mkielekea kwenye maporomoko, nami nilijua boti hiyo haiwezi kupita kwenye maporomoko hayo, nami nikawapigia makelele, tokeni humo.
It's not because I don't like you, it's because I do love you.
Si kwamba siwapendi, ni kwa sababu ninawapenda.
System that you're in go to hell where it comes.
Mfumo huo mlionao utaenda kuzimu ambako ulitoka. Nilikuwa nikizungumza na mzee fulani hivi majuzi. Mvulana mdogo alikuja dukani kule Tucson ambako nilikuwa, akaingia kwenda kununua kei maalum chache kwa ajili ya kiamsha kinywa. Kulikuwa na mvulana mdogo amesimama pale akinunua sigara. Kasema, hizi ni za nani? Mama yako? Akasema, la, ni za yule mvulana anayeketi pale. Kasema, yeye ana umri wa kutosha? Akasema, ndiyo. Nikamwambia huyo mtu kwenye duka, nikasema hatakuwa na umri wa kutosha kamwe. Unaona? Lakini una nini? Watu wanaanza kufikiria kwamba hilo ni sawa. Kuvuta sigara ni sifa, na makanisa yanajizoesha tu kunywa pombe kiasi, kunywa pombe tu kwa kisasa. Lo, jamani, una nini? Umetoa kitu hicho wapi? Kimetoka katika mfumo fulani, si kutoka kwenye neno la Mungu. Yeye anayempa jirani yake pombe kali. Unaona? Hakika ndivyo ilivyo. Ni maangamizi, ufisadi wa taifa letu, ubembe wa Hollywood, na hapo ndipo tumefikia katika machafuko kama hayo. Sisi hapa katika hali ya namna hiyo. Mzee huyo akaniambia, akasema, vema, akasema, ninamsikitikia, akasema, kwa namna fulani ni vigumu kutoka kwa jambo hilo kwetu sisi kuacha. Ni vigumu? Singekuwa ni vigumu kwako kuacha. Nikasema, sijawahi kuanza. Akasema, lo, kumbe huvuti sigara. Akasema, ninakusifu rafiki yangu. Alikuwa ana umri wa kama miaka 70. Nikasema, asante. Akasema, kama vile whisky na vivyo hivyo. Nami nikasema, sinywi pombe. Akasema, vema, napenda hilo. Akasema, ninafikiri ni nini, kama mtu anataka kuja nyumbani anywe glasi ya pombe. Akasema, ni sawa, lakini wakati wanapowachukua hawa wanawake, nao wako huko mitaani na wanafanya asiyofaa, wamelewa na kuzurura, mumewe anaenda kazini, halafu anachukua gari na kutoka wanaenda zao. Nikasema, hawapaswi kamwe kumruhusu mwanamke kuendesha gari. Jamani, kama ningalikuwa kule asingeliendesha gari, kama ningalikuwa na jambo lolote la kusema juu ya jambo hilo. Wao husema wanawake ndio madereva wazuri kuliko wote. Mimi ni msafiri wa kimataifa, mimi na mwanangu. Wakati tunapita katika nchi hii, tunaweka kitabu kwenye gari, na kila wakati mtu anapopatikana na hatia barabarani akaelekezwa kando ya barabara, tuliweka alama mwanamume ama mwanamke. Na kati ya visa 300 vilivyosababishwa na wanawake vilikuwa ni 281, 19 vilisababishwa na wanaume. Hiyo ni kweli kabisa. Hata hivyo, ataketi hapo na kupandisha nywele zake juu na atageuka namna hii na kujipendekeza na kila kitu, lakini lo, hapana shaka polisi hawatamripoti. Wanao kwenye kikosi cha polisi. Ni fedheha jinsi gani! Mwanamke anapotoka nyuma ya meza jikoni, nyumbani, akishughulikia maskini huduma yake mwenyewe aliyopewa na Mungu, watoto wake wachanga, yeye yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Hebu mweke mimbarani, yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Hakuna andiko kwa mwanamke mhubiri. Ninataka mwanamume fulani asimame na anipe hilo, anitazame usoni. Hakuna kitu kama hicho. Jambo hilo, Pentekoste ndiyo chanzo cha upuzi huo. Haijawahi kuwa hivyo. Adamu aliumbwa kwanza, halafu Hawa. Adamu hakudanganywa. Lakini hata hivyo mnafanya jambo hilo. Sasa mnaona mahali ambapo mmejipeleka, mmejitenga mbali sana huku hivi kwamba hamwezi sasa kurudi tena, bali mnaenda zenu tu. Naam, huo ni ulimwengu. Hivyo ndivyo mnavyotaka, hivyo ndivyo mnavyotaka, hicho ndicho mlicho nacho. Unaona? Lakini kwa wale wanaotazamia ufalme ambao mwenye kujenga na kuubuni ni Mungu, sisi tunaopokea ufalme. Hatutafuti madhehebu, hatutafuti ingawaje wale wanaompenda Mungu, hatutafuti mtu mwenye kipaji cha kimadhehebu. Hatumtafuti mwanahisabati fulani mkuu anayeweza kusimama hapa juu na kutuambia jinsi ya kuanzisha hisabati mpya na kadhalika, na kutoka kwenda mitaani na kujichosha nusura kufa kuleta wafuasi. Mna nini? Mnaleta nguruwe zaidi kwenye zizi, hivyo tu. Nao wanapata nini wanapofika pale? Kinyaa. Kweli kabisa. Mungu huwazaa katika ufalme huko juu. Hiyo ni kweli kabisa. Mvulana fulani alikuwa anamkemea Billy Graham, nadhani mlisoma hilo kwenye gazeti la Post, juu ya yale aliyokuwa amefanya. Bob Jones alisema Billy Graham, Bob Jones hupiga makelele sana, sivyo? Kweli. Billy Graham amefanya mengi zaidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika miaka hii michache amekuwa hudumani kuliko Bob Jones angalifanya kama angalikaa hapo kwa muda wa miaka milioni 1 zaidi. Hiyo ni kweli. Lakini yeye anasema nini? Billy Graham anatoka tu na kusema vema, yeye hana madhehebu, anawapeleka kwa hayo. Mungu ambariki mtu huyo kwa jambo hilo. Naam Bwana. Mnafanya nini? Mnamleta, mnamfanya mwana wa kuzimu maradufu kuliko alivyokuwa mlipomchukua huko mtaani. Wanafunzi kamwe hawakuwapeleka kwenye madhehebu yoyote, waliofanya wajazwe na Roho Mtakatifu na kuingia katika ufalme wa Mungu, na hapo Roho Mtakatifu anachukua mamlaka. Naam Bwana. Sasa lakini walisema aliwiwa na kanisa kwa kutojiunga na madhehebu, kuachilia wote waingie kwenye madhehebu. Nadhani wote wanapaswa kuwa wafuasi wa chuo cha Bob Jones. Unaona, bali kweli walikuwa wametoka mahali pao.
Sasa na hao wote hapo wanaoitwa wakereketo wa kimsingi na upuzi wote huu hapa ni upuzi. Tunatafuta nini, enyi marafiki? Sisi ni akina nani? Kanisa halisi halitafuti madhehebu fulani, halitafuti rais, halitafuti mtu mwenye kipaji ainuke, bali linautafuta ufalme na mfalme anayekuja. Ufalme ni nini? Umo duniani sasa. Ni roho, mwili wa kisiri wa Kristo. Katika huo wametoka kwenye Presbiteri, Wamethodisti, Wapentekoste na kila kitu. Wako katika ufalme huu, wamezaliwa ndani humo, wanaingia mle kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, nao wamo kwenye ufalme huu. Nasi tunamtazamia mfalme kuja kwenye ufalme huu, ambaye ataanzisha ufalme wake hapa duniani, kwenye nini chake, kwenye kiti chake cha enzi, kiti cha enzi cha Daudi. Atatawala na kumiliki milele. Hilo ndilo kanisa linalotazamia. Na jambo zuri kuhusu hilo, enyi marafiki, ni wazieni jambo hili. Kabla hatujafika kwenye ufalme huu, kabla ufalme huu haujaja, sasa tunaweza kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeinuliwa juu ya vivuli vyote vya upotovu wote wa ulimwengu na vipindi vyao vyote vya televisheni na upuzi huu mwingine wote walionao duniani leo na upotovu wao wote uliooza na mifumo na kila kitu. Tuinuliwe juu katika ulimwengu wa roho, naye Roho Mtakatifu mwenyewe aja juu yetu na kuzungumza na kutuambia dhambi zetu na kutuambia jinsi ya kujiweka sawa na yale tuliyofanya maishani na yale tunayofanya. Ni Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Huyo ndiye mfalme atakayekuja kwenye ufalme wake siku moja, na ufalme wake sasa unaimarishwa katika mioyo ya watu wake hapa duniani. Mungu awabariki. Kama sitawahi, huenda msinipende baada ya haya, unaona, huenda msinipende, lakini siku moja mtatambua ya kwamba hiyo ni kweli. Sasa Mungu awabariki. Sitawaweka kwa muda mrefu zaidi, bali ninataka mkumbuke jambo hili. Tunautarajia ufalme, nasi sasa tunaupokea ufalme ambao hauwezi kutikiswa. Tunapokea kitu fulani mioyoni mwetu kwamba hakuna pepo jehanamu wanaoweza kuutikisha, hakuna chochote. Mzee huyu pale hivi majuzi alisema vema, alisema hebu nikuambie, akasema jambo lenyewe ni hivi bwana, nilimwambia nilikuwa mhudumu, ndio sababu sikuvuta sigara wala kunywa pombe na kadhalika. Akasema vema, ninapenda jambo hilo. Akasema hiyo ni kweli. Akasema nilipokuwa kwenye jeshi la polisi kila kitu, akasema ilikuwa ni uhalifu wa vijana. Huo tu ndio tulionao siku hizi. Nikasema Bwana, sitaki kutokubaliana nawe, lakini nikasema si uhalifu wa vijana, ni uhalifu wa wazazi. Wazazi ndio wahalifu. Hiyo ni kweli. Wanapoachilia watoto wao kutenda jinsi hiyo, wanahitaji nini? Hapo ninyi mlifanya nini? Mliweka gazeti la hadithi za kweli mezani penu badala ya Biblia, badala ya mikutano ya maombi. Iliwabidi kukimbia mahali fulani na kufanya jambo jingine. Hiyo ndio shida ya ulimwengu siku hizi. Hiyo ndio shida ya watu wetu wanaoitwa Wakristo, kucheza dansi, karamu na urafiki wa kunywa pombe na lo, kila kitu. Unaona, ni uhalifu wa wazazi, si uhalifu wa watoto. Mzazi ndiye mhalifu, ni yeye. Angalia, nikasema ilikuwaje bwana? Nikasema wewe unayesimama hapa, sisi ni wanaume wawili ambao hatujawahi kukutana hapo nyuma maishani. Wewe ni nini? Alisema alikuwa na umri wa miaka 70 na kitu, akifanya tu jambo hilo pembeni. Nikasema mimi ni mhudumu. Kisha nikasema unawakilisha sheria za nchi, ninawakilisha sheria za maadili ya nchi. Ndipo nikasema sasa, kama mtu fulani alivunja sheria zenu za nchi, nini kilitukia? Mliwafunga gerezani, sivyo? Mliwapeleka moja kwa moja gerezani kama walivunja sheria zenu za nchi. Akasema hiyo ni kweli. Nikasema kama wakivunja sheria hizi wanaenda kuzimu. Nikasema hakimu mwenye haki ambaye Mungu kwa neno lake, kesi hizo zinaamuriwa kulingana na sheria za taifa, na zikipatikana kwamba zimevunjwa, basi hakuna kitu ila kuadhibiwa, na sheria yoyote isiyokuwa na adhabu si sheria kweli. Nikasema kuvunja sheria ya Mungu, neno lake, ni utengano wa milele kutoka katika uwepo wake. Nikasema sasa unaona mahali tulipo. Akasema Bwana akubariki. Je, unahubiri wapi? Basi nikasema mahali popote tu ninapoweza kupata mlango wazi. Haya basi, unaona, mzee tu mwenye umri huo, unaona, naye akiliona tu hilo wakati huo, kuvunja sheria za Mungu ambazo ni neno lake, nawe unaelekea jehanamu. Ni hilo tu, mtumikie Mungu. Sasa tunaingia katika ufalme huu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, na wakati tunapoingia mle, si kujifanya tunaamini. Sasa wewe usiweke jambo hili niani mwako. Sasa ndugu Branham haamini ya kwamba unanena kwa lugha. Ninaamini mnanena kwa lugha, lakini waangalie tu hawa wanaonena kwa lugha wala hawajampata. Angalia nini? Angalia jinsi wanavyoenenda na jinsi wanavyotenda, unaweza kujua hawajampata. Unaona, angalia makanisa siku hizi yanasema sisi ndio kanisa, kila mmoja wao, sisi ndio kanisa. Kuna kanisa moja tu, na hilo ni mwili wa kisiri wa Kristo. Unapoingia mle, unabatizwa mle kwa Roho Mtakatifu, na jambo hilo linabadilisha utu wako wote.
Si muda mrefu uliopita, nitasema jambo hili kuhusu tu jambo fulani lililoingia moyoni mwangu. Mimi na mke wangu kwenye msimu uliopita wa kiangazi, nilikuja nyumbani kutoka kwenye mmoja wa mikutano, tulienda kununua vitu dukani, tukamwona mwanamke aliyekuwa amevaa sketi. Lilikuwa ni jambo geni nchini mwetu, wote wako uchi. Kwa hiyo basi tulimwona mwanamke huyo, yeye nasi tuliwatambua baadhi ya wanawake hao kwamba wao ni wafuasi na wanaimba kwenye kwaya huko makanisani. Naye akasema, mke wangu akasema, Bili, ni kitu gani kinachowafanya hawa wanawake? Kasema, kwa nini wanafanya hivyo? Kasema, watu wetu. Kasema, nashangaa ni kwa nini. Nikasema, sisi hatuko hivyo, sisi si wa ufalme huo. Naye akasema, vema. Nikasema, hawa sio watu wa aina yetu. Naye akasema, una maana gani? Kasema, hivi sisi si wa Marekani? Nikasema, lo, la, la bwana. Nikasema, ninaenda huko Ujerumani, ninakutana na roho ya Kijerumani, roho ya taifa. Ninaenda Sweden, ninakutana na roho ya Kisweden. Ninaenda India, ninakutana na roho ya kitaifa. Unakuja Marekani, unakutana na Riki, roho ya namna hiyo. Lo, mchuvi. Waangalia wanapokuja kwenye nchi nyingine, inakuchefua hata kukufanya ufikiri kwamba wewe ni Mmarekani, jinsi vile wanavyofanya. Hiyo ni kweli. Ndio watu wenye matendo machafu kuliko wote, wenye jeuri kuliko wote, majuhahuru wenye elimu. Hiyo ni kweli, na walimwengu wengine wanajua hivyo. Si ajabu tunajaribu kununua urafiki wetu kwa dola zetu. Hununui urafiki. Sasa kuna njia, taifa letu limeoza mpaka kwenye mizizi. Hiyo ni kweli. Hakuna tumaini kwake, lote limekwisha. Kuna jambo moja tu la kutazamia, kule kuja kwa Bwana. Naam. Akasema, vema, hivi sisi si wa Marekani? Nikasema, la, tunaishi hapa, tunaishi hapa, hakuna. Nikasema, vema. Nikasema, unaona, watu hao ni wa Marekani, wana roho ya Kimarekani, wanatenda kama Hollywood ambayo inawatawala Marekani, vaa yake, mitindo yake, mungu mke wake na kadhalika. Hivyo ndivyo wanavyofanya kabisa. Sasa nikasema, hawa ni wa Marekani, sisi tumetoka juu. Hawa wanawake kanisani mwetu hawafanyi hivyo, wanaishi maisha matakatifu, wasafi. Hebu mchukue mwanamke anayevaa nguo za namna hiyo na anatoka anaenda mtaani. Sijali jinsi unavyojaribu kuishi kiadilifu, kwenye mwisho wa wakati utaitwa mzinzi. Kama mwanamume yote akikuangalia akutamani, nawe ndio uliyejianika mbele zake, una hatia ya kufanya uzinzi. Yesu alisema hivyo. Huenda ukawa msafi sana kwa mmeo ama mvulana mpenzi wako kama uwezavyo kuwa, lakini kama ukivalia namna hiyo na mwenye dhambi fulani anakuangalia, itambidi kuwajibika kwa hilo kwenye ile siku ya hukumu, nawe ndiye uliyejianika. Jisafisheni enyi wanawake, mrudieni Mungu. Hiyo ni sijali wanaosema juu yako, mrudieni Mungu. Wanawake walikuwa wakiheshimiwa sana, yeye ndiye uti wa mgongo wa taifa, na sasa yuko wapi? Yeye amejiletea hayo, anadhaniwa. Hata watu hawavui kofia zao wanapoongea nao wala chochote kile. Ni hali hiyo tu. Wangefanya nini? Wamejiletea jambo hilo. Kwa nini lilianza? Mtu fulani nyuma ya mimbara mwenye namna fulani ya ujuzi wa seminari, kibaraka wa madhehebu fulani, badala ya mtu wa Mungu kulichukua hilo neno na kuwararua vipande vipande kwalo. Kweli, hao ndio tulionao kanisani. Mungu turehemu, jalia twende kwenye ufalme huu. Hebu na twende ambako tunaweza kupata na kuishi kulingana na ufalme huo. Ndipo mawazo yako ni matakatifu, mambo yako, mawazo yetu yako huko juu ambako urithi wako unadumu. Na tuinamishe vichwa vyetu. Kwa uchaji ninawauliza swali hili. Baadhi yenu huenda hata msirudi usiku wa leo. Huu unaweza kuwa ndio wakati wangu wa mwisho wa kuwaona duniani. Yesu anaweza kuja kabla ya usiku. Maangamizi yanaweza kutokea kabla ya usiku. Kunaweza kukatukia, unajua, wakati wowote. Kule kuja kwa siri kwa kanisa. Unasema, ndugu Branham, kitambo kidogo kilichopita wakati uliposema kanisa lingeweza kwenda wala tusingejua. Lo, ndiyo, Biblia inasema hivyo. La, hawatajua kitu juu ya jambo hilo. Ni kuja kwa siri. Yeye anakuja kwa siri na kulichukua kanisa lake kisiri. Analichukua kama kitabu kimoja nilichosoma wakati mmoja cha Romeo na Juliet. Unaona, yeye anakuja kumchukua, hakuna mtu ana habari. Ulimwengu utasema vema, wawili ama watatu kutoka kwa hawa watasema vema, mtu fulani alipotea jana usiku na huko mbali nchini, wawili ama watatu zaidi. Hivyo ndivyo yeye alivyosema ingetukia. Lo, walitoka wakaenda mahali fulani. Wao, msichana fulani alifanya kosa, alitoroka. Mwanamume fulani alitoroka, mke wa mtu mwingine, wamenyakuliwa, wala hawajui kitu juu yake. Mamia yao wanaenda kila siku, wala hawajui kitu juu yake. Unaona, kabla wakati huo kuja, mbona usijiweke sawa na Mungu? Sina budi kukutana nanyi kwenye ile hukumu. Ninawapenda.
I don't scold the Pentecostal people because I never come among you to be an endowment to you.
Siwakemea Wapentekoste kwa sababu siji kamwe miongoni mwenu nipate kufadhiliwa nanyi.
I come because God sent me.
Mimi ninakuja kwa sababu Mungu alinituma.
I come in the name of the Lord Jesus.
Ninakuja katika jina la Bwana Yesu. Je, nimepata kuambia jambo lolote lisilo kweli?
Have I ever told you anything wrong? Has any of your leaders ever raised up to try to tell me I was wrong?
Je, mmoja wa viongozi wenu amewahi kusimama na kuniambia nilikuwa nimekosea?
I'd ask them to prove it. They know better than that.
Ningewaomba wathibitishe jambo hilo. Wanajua vizuri zaidi ya hivyo.
All right.
Vema, sasa mmenini, wengi wenu wamekuwa mikutanoni, nanyi mnajua ya kwamba nisingesema jambo hili asubuhi ya leo, isipokuwa mmejua ya kwamba jiji hili linalihitaji.
Now, many of you have been in meetings. You know what? I wouldn't have said this this morning unless I know this city needed it. It's altogether give over to everything. Filth and gunk.
Limetumbukia kabisa katika kila uchafu na kinyaa.
You need Christ.
Mnamhitaji Kristo. Je, mngetaka kupokea ufalme halisi wa Mungu ambapo utu wako wote unabadilishwa na unafanywa kiumbe kipya, kuchanua kabisa kwa maisha, kwa uzima wa milele umo ndani yako?
Would you like to receive the real kingdom of God where your whole being is changed? You're transformed and you're made a new creature. The whole bloom of life, of eternal life is in you.
Je, mambo ya dunia yamekufa?
The things of the world is dead. I'm not going to ask you to come to the altar.
Sitaomba mje kwenye madhabahu yoyote, nitaomba kwa uaminifu wako.
I'm going to ask you for your sincerity.
Kama kweli una shauku na unataka mimi niombe ninapofunga ibada, inua mkono wako useme, niombee ndugu Branham, Mungu akubariki.
If you really desire and want me to pray as I close the service, raise up your hand and say, pray for me, Brother Branham. God bless you. About 90%.
Vyema, yapata kama 90%.
Our Heavenly Father, as I look down just before I close my eyes, Lord, and seen this publication here, this ad in the paper,
Baba yetu wa mbinguni, nilipoangalia hapa chini kabla sijafunga macho yangu Bwana, na kuona gazeti hili hapa, tangazo hili kwenye gazeti, hadithi ya Tony Fontaine, wanawake wenye nywele za shaba, vitimbi, wakicheza dansi jukwani, muziki, wamevalia kizinifu na wanaume.
the story of Tony Fontaine, blondes, gimmicks, dancing up on the platform, music, immoral dressed women, man, Jesus said, what did you go out to see when you went to see John?
Yesu alisema, mlitoka mkaenda kuona nini wakati mlipoenda kumwona Yohana?
A man of soft raiments, turnaround collars and so forth?
Mtu mwenye mavazi mororo, ukosi uliopinduliwa na kadhalika?
No, but they're in king's palaces.
La, kasema wako kwenye majumba ya wafalme. Mlienda kuona unyasi unaotikiswa na upepo?
Did you go and see a reed shaken with the wind?
Mtu yote ambaye angetaka madhehebu yanayotoa kitu kidogo kilicho bora kidogo kuliko hayo mengine na angeyaendea?
Anybody that would run an organization offering something a little better than the other, you go to it?
Si Yohana.
Not John.
Yeye hakuwa unyasi unaotikiswa na upepo.
He wasn't a reed shaken with the wind.
Yeye kamwe hakupatana juu ya mambo yenu yoyote.
He never compromised on any of your things. Said, what did you go to see then, a prophet?
Kasema, mlienda kuona nini basi?
Said, I said to you more than a prophet.
Nabii? Kasema, ninawaambia zaidi ya nabii. Baba yetu Mungu, tunatambua ya kwamba hakuna matumaini yaliyosalia kwa ajili ya madhehebu ya kanisa.
Oh, Father God, we realize that there's no hopes left for the church organization is gone, Lord.
Yamekwisha Bwana.
It was against your will in the beginning.
Yalikuwa ni kinyume cha mapenzi yako hapo mwanzo. Hakuna matumaini kwa taifa hili, limekwisha.
There's no hope for the nation. It's gone. We done seen this nation just a perfect pattern of Israel.
Tumeona taifa hili ni mfano mkamilifu wa Israeli, jinsi ambavyo wakati Israeli walipokuja kwenye nchi ya wenyeji wao na wakawafukuza wenyeji, kama vile tulivyokuja na kumfukuza Mhindi wa Kimarekani, na jinsi wao walivyokuwa na watu mashuhuri katika siku hizo, Daudi, Sulemani, Yoshua.
How when Israel come into their homeland and drove out the occupants, as we come in and drove out the American Indians. And how they had great men in those days, David, Solomon, Joshua.
Na vivyo hivyo nasi tulikuja na kuwafukuza wenyeji na kuimarisha nchi yetu, uchumi wetu, juu ya uhuru wa kuabudu, wakati tulikuwa tumefungwa na mafundisho ya sharti na kadhalika.
And so did we come in and drive out the natives and set up our land, our economy, upon freedom of religion when we've been bound by dogmas and things.
Tulikuwa na watu mashuhuri akina Washington, Lincoln, lakini hatimaye miaka iliposonga mbele, wao hatimaye walimchagua Ahabu aliyekuwa na Yezebeli, aliyejipaka rangi, ambaye aliweka mitindo ya ulimwengu.
We had great men, Washington and Lincoln. But finally, as the years went by, they finally elected an Ahab. They had a painted up Jezebel who set the fashions of the world. So have we done the very same thing.
Vivyo hivyo tumefanya jambo lile lile kabisa, na sasa tunaona jambo lile lile likitukia.
And now we see the same thing take place.
Katika siku hiyo ulikuwa na Eliya aliyesimama na kukemea jambo hilo.
And that day you had an Elijah to stand and condemn it. Oh, how they hated him.
Lo, jinsi walivyomchukia! Bali yeye alisimama.
But he stood.
Sauti yake ingali itakuwa imesimama kwenye ile siku ya hukumu.
His voice will still be standing at the day of the judgment.
Na Baba, tutumie Eliya fulani, tutumie sauti ya Biblia, sauti ya Mungu, na uithibitishe, na uthibitishe ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba unafanya vile vile jana, leo na hata milele, kwamba watu wapate kujua bila wasiwasi wowote, wanaona ya kwamba ni kweli.
Father, send to us an Elisha. Send us the voice of the Bible, the voice of God. Vindicate it and prove that you're God, that you do the same yesterday, today, and forever. That the people would know. Without any hesitation, they see that it's the truth. And may people like the little woman at the well have been mixed up in all kinds of stuff.
Najalia watu kama vile yule maskini yule mwanamke kisimani alikuwa amechanganyikana na upuzi wa kila namna, lakini wakati nuru ile ilipoangazia maskini njia yake aliyokuwa anapitia, aliona jambo fulani.
But when that light flashed across her little path that she was walking on, she seen something. She was never the same anymore. She came to a fountain that she'd never visited before.
Hakuwa tena jinsi alivyokuwa tangu wakati huo. Alikuja kwenye chemichemi ambayo hakuwa ametembelea hapo awali. Tujalie Bwana leo ya kwamba wengi leo wataona ya kwamba kuna kisima kilichofunguliwa na neno la Mungu lingali linatenda kazi kwa kila mtu ambaye ataamini na kulipokea.
Grant, Lord, today that many today will see that there is a fountain open and the Word of God is still in effect to everyone that will believe and receive it. Many hands went up, Lord Jesus.
Mikono mingi iliinuliwa, Bwana Yesu. Wao ni wahitaji sana.
They're desperately in need.
Ninaamini wao wanamaanisha jambo hilo.
I believe they meant it.
Ni vigumu kwangu kufikiria kwamba watu wanaojaribu na wameingia kwenye shirika hili la Kipentekoste kwa sababu kwamba wametoka kwenye mitindo hii na kadhalika na kuona haikuwafaa kitu.
I hardly can think that people who are trying and come into this Pentecostal move because that they've come out of these fashions and things and seen there wasn't nothing to them. And they come right into here to find themselves in the same kind of conglomeration of Hollywood.
Nao wamekuja papa hapa wakajikuta katika kundi hili la Hollywood, aina ile ile ya utaratibu wa elimu, watu mashuhuri kama tunavyowaita hapa duniani.
Same kind of an educational program, big shots that we call it on earth, Lord.
Bwana, lo, jinsi Mungu asaidie, sivyo Bwana?
Oh, how, God, help them, will you, Father? And I believe if they couldn't raise their hand unless there was something there to make them raise their hand.
Nami ninaamini ya kwamba wasingeweza kuinua mikono yao pasipokuwapo na kitu fulani pale kuwafanya wainue mikono yao.
There's a spirit around them.
Kuna roho fulani anayewazunguka. Na wanaume hawa na wanawake, 90% yao, labda Bwana, kwamba wanatambua ya kwamba kuna kasoro fulani, nao hawataki iwe hivyo.
These men and women, 90% of them perhaps, Lord, that they realize that there's something wrong and they don't want it that way.
Na sasa kulingana na sayansi wasingeweza kuinua mkono huo.
And now, according to science, they could not raise that hand.
Nguvu za uvutano zinashikilia mkono huo chini.
Gravitation will hold that hand down.
Lakini wanaweza kuiasi sayansi kwa maana wao ni wanadamu na wana roho ambayo inaweza kuamuru mkono huo uinuliwe na utainuliwa. Na Mungu uliwajalia sana wanadamu kwa uhuru wa kuchagua, kutoa maamuzi yake mwenyewe. Na sasa kuna roho fulani inayosimama karibu nao inayowaambia ya kwamba roho ile ile waliokuwa wakiabudu wakati wote imekuwa inadanganya, nao wanataka uamuzi. Na roho inayowazunguka, Roho Mtakatifu, inawafanya wainue mikono yao na kusema, nipe Mungu. Bwana, unajua mioyo yao. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja aingie kwa nguvu kama bwawa linalovuja mahali fulani, na akiba ya matarajio yaendayo kasi ya Roho Mtakatifu yataihuisha nafsi zao kwa moto halisi wa upendo wa Mungu unaowaka kule kwa ajili ya wanadamu wanaokufa, si kwa ajili ya madhehebu, bali kwa ajili ya wanadamu wanaokufa, si kwa ajili ya siasa. Wanapoona ulimwengu wa kimadhehebu ukiporomoka, wanaona ulimwengu wa kisiasa ukiporomoka. Na nini? Umoja wao wa Mataifa, puto kubwa mno la mpira ambalo linasukumwa kila upande na kila upepo wa sera za kisiasa, linasukuma huku na kule. Na ee Mungu, wanaona nini? Baraza hili la makanisa kama wanavyoliita, wanaona linawapeleka moja kwa moja kwenye mtego, Bwana, kama buibui akipima utando. Mungu, jalia Pentekoste iamke upesi, Bwana, ukiwa ni wakati wanapoweza kuamka. Amsha jiji hili dogo hapa, Bwana. Waamsha wanawake hawa wanaoketi hapa, waamsha wanaume hawa, usiache lipite, Bwana. Kama vile kanisa la Katoliki lilivyoamka baada ya Mtakatifu Patrick, kama kanisa la Kiyahudi lilivyoamka baada ya Eliya, kisha wakalipamba kaburi lake, kama vile kanisa Katoliki lilivyoamka baada ya John wa Arc. Hawajui jambo hilo wakati linapoendelea, lakini likiisha kupita ndipo wanatambua. Kama vile kanisa lilivyoamka baada ya Yesu kusulubishwa, liliisha chelewa sana wakati huo, waliisha litenda jambo hilo tayari. Ee Mungu, waamsha Pentekoste. Ninawapenda Bwana, hao ndio watu wanasaidia kuwalisha watoto wangu. Bwana Mungu, jalia wajue ya kwamba ujumbe wa Mungu si lazima utoke kwenye kundi la madhehebu yao au mashirika yao. Wewe huinua unayetaka, wewe ni Mungu. Zitikise nafsi zao asubuhi ya leo, Baba, na warudishe kwenye kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na sasa tunaketi katika uwepo wake katika ulimwengu wa roho, tukiinuliwa juu na neno. Hao ni wako Bwana, fanya nao jinsi unavyotaka. Ninawakabidhi kwako kama kumbukumbu la ushindi wa ujumbe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninampenda. Je, mnampenda? Kama dada yetu angetupa tuni, nampenda, nampenda. Je, mmenikasirikia? Kama umenikasirikia, njoo hapa unipe mkono na tuombe. Unaona, nimewaambia ukweli, ukweli unaouma wa Injili. Siku moja huenda mkatambua jambo hilo. Usiache ukachelewe sana. Twaweza kusimama kwa muda mfupi tu. Je, mnampenda? Inueni mikono yenu.
Love him because he first loved me and purchased my salvation on Calvary.
Sasa Wamethodisti, peaneni mikono na Wabaptisti, na wa Umoja peaneni mikono na wa Utatu, na kanisa la Mungu peaneni mikono na wa Assemblies. Kila mmoja wetu wakati tunapouimba huu aseme kwa unyofu, ninakupenda ndugu dada, nitakuombea wewe, ni ndugu yangu, dada yangu. Hebu na tufanye hivyo tena sasa. Sasa wa Assemblies of God, njoni mwangalie hili baadaye, kisha mtubu. Ombeeni madhehebu yenu au mtoke kwenye mfumo kama huo.
Because he first loved me and purchased my salvation on Now, Assembly of God, come look at this after it and then repent. Pray for your organization to get out of such a rut as that.
Assembly of God lina baadhi ya watu halisi wa Mungu mle ndani, ninawajua. La Umoja lina watu halisi wa Mungu miongoni mwao. Hiyo ni kweli. Kanisa la Mungu lina watu halisi wa Mungu. Baptisti, Methodisti wana watu wa Mungu, lakini hiyo mifumo ndiyo inawafanya kuwa hivyo, vibaraka wa huo mfumo.
Hebu tumwinulie mikono yetu sasa, yeye tunayempenda na moyo wako wote sasa. Nampenda. Vema, ndugu Demos.